Praise be the name of the Lord. You better cry now so that you laugh tomorrow. Afadhali ulie wakati wa maombi ili mwaka wa 2026 uweze kuwa na mtabasamu kwa uso yako. Bure nawahakikishia, mimi nafunuliwa na Mungu na mimi najua mwaka kweli inaokuja ni ya changamoto nyingi kwa wale wasiojua, lakini Biblia inasema kwamba but we are not ignorant of the devices of the devil. Sisi si wabumbafu kwamba hatuelewi mbinu za shetani, tunazijua na tunazitegua leo na tunaziharibu hapa katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. So maombi tutakayoomba mahali hapa, hakuna kitu tutawachilia hata moja. Sema amen. Tutaombea kila kitu, tutarekebisha kila jambo kwa njia ya magoti, kwa njia ya kutamka. Tutatamkia mwaka mzima, kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku, kila wiki, kila mwezi na mwaka yote. Sema amen. So tutahakikisha tumeteka nyara kila sekunde ya hiyo mwaka. Sema amen. Na mimi nilikuwa naona zamani kwamba siku zote ni sawa, na maandiko inasema kwa mpumbavu siku zote na vitu vyote vinafanana. Kwa mtu mpumbavu, hiyo ni methali. For a foolish man all days are same. Kwa mtu mpumbavu siku zote ni sawa, na kwa mtu mwerevu ujua na kupambanua na kuweza kufahamu ya kwamba kila kitu sio sawa. Na mimi nataka niseme kwamba mwaka tunaingia haitakuwa sawa na hii mwaka. Sema amen. Hautaingia mwaka ya mateso tena, hautaingia mwaka ukilia tena. Sema amen. Hii ni mwaka lazima mavuno, lazima matunda yako, lazima kazi yako upate mavuno katika jina la Yesu Kristo. Anything you have labored for, kila kitu ambao umeumia ukifanya, sema amen, utasherekea matunda katika jina la Yesu Kristo. Nataka nionyeshe kwa kusoma andiko katika kitabu, tutaanza Mwanzo wa Biblia, chapter 5 verse number 28. Lamech lived 182 years and had a son, and he called his name Noah, saying, "This will comfort us concerning our work and the toil of our hands, because of the ground which the Lord has cursed." Sema amen. So kusaliwa kwa Nuhu, na mimi najua watu wengi hawajui baba ya Nuhu. Baba ya Nuhu anaitwa Lamek. Huyu Lameki aliishi miaka 182 ndio akaoa. Sema amen. Kama ingekuwa wa leo watu wangekuwa wamekufa na anaendelea kuishi kabla hajaoa. Sema amen. Sababu mwaka 182 hakuna mwenye amefikisha hapa kwetu saa hizi. Sisi wote hapa hatujakaribia. Hebu sikia. Biblia inasema kwamba akamuita huyo mwanao Nuhu akisema, sema amen.
Lameki akaishi miaka 182 akazaa mwana. Akamwita jina lake Nuhu akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says Lamech lived 182 years
Biblia yasema hivi, Lameki akaishi miaka 182 na akawa na akapata mwana,
and had a son. And he called that son Noah,
na akamwita huyo mwana Nuhu akisema ya kwamba huyu ndiye atakayetufariji
saying, "This one will comfort us concerning our work
kulingana na kazi yetu na kung'ang'ana katika kazi ya mikono yetu,
and our toils of our hands, because of the ground
ni kwa sababu ya
nchi
nchi
which the Lord had cursed."
ambayo Bwana aliilaani.
I just want to say this, brethren.
Nataka tu niseme hivi,
When the land
wakati nchi
is under a curse,
iko ndani ya laana, wale wanaoishi juu ya hiyo ardhi huwa wanang'ang'ana sana na kupitia changamoto mingi, lakini tunashukuru Mungu, kuna nyakati, wakati wa kila kitu.
those who live in that land, they toil a lot and a lot of struggles. But we thank God there is season for everything. It took many years after the Lord created the earth
Ilichukua miaka mingi baada ya Mungu kuumba dunia Na akaweka mwanadamu juu yake.
and Placed the man on it. The Bible says in those days, the people practiced wickedness.
Biblia yasema hivi, wakati huo watu waliweza kufanya maovu.
Can somebody say amen?
Wacha mtu aseme amina.
Are you listening to what I'm saying?
Je, unasikiza kile kitu nasema?
The people who lived in the land,
Watu walioishi ndani ya nchi ni kwa sababu ya dhambi yao, ni kwa sababu ya kazi yao,
because of their evils, because of their works, the land was polluted.
nchi ikawa imechafuliwa.
And already, because of Adam
Na kwa wakati huo ni kwa sababu ya Adamu kwa kutomtii Mungu.
disobeying God, the Bible says the Lord cursed the earth.
Biblia inasema hivi, na Mungu akalaani nchi, na nchi, na tunakumbuka.
So the earth, we remember. Somebody say amen.
Wacha mtu aseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord cursed the earth
Mungu akalaani nchi ni kwa sababu ya Adamu, na Mungu akamwambia kwa jasho yako ya uso wako ndio utakula mkate wako, na wewe utang'ang'ana,
because of Adam. And God told him, by the sweat of your brow, you will eat the bread. So you will toil. And everything you must get
na kila kitu lazima upate ni kwa sababu ya kung'ang'ana.
is through toil. So the earth continued in that state where men will struggle,
Na nchi ikaendelea kuingia katika ile hali mahali wanadamu wanang'ang'ana, wale wakati mahali ambapo watu walikuwa wanang'ang'ana, wengine wakifanya kazi ya bure, wengine wakatoa jasho nyingi.
where men will labor, some in vain, some sweated a lot. But when the day came, when Noah was born, the father of Noah decided to call Noah Noah.
Lakini siku ilipokuja, wakati Nuhu alipozaliwa, baba wa Nuhu na akaimuita Nuhu Nuhu.
The interpretation of that name
Maana yake wa siku hiyo ni kwamba ni mfariji katika jina la Yesu.
is comfort. In the name of Jesus Christ, I want to declare tonight that we are going for the season where we shall have the comfort from all our hard labors, whatever we have been laboring for,
Nataka nitangaze usiku hii ya kwamba tunaingia wakati ambapo tutakuwa na mfariji katika hali ya kung'ang'ana kwetu, kwa yale vitu ambavyo tumekuwa tuking'ang'ania, vile kung'ang'ana kwetu, Mungu anaenda kutupea
our struggles, God is going to give us the rest in Jesus' mighty name.
mapumziko kwa jina la Yesu.
Even though God himself has not been happy with us, but we are going to declare in the name of Jesus that God Almighty is going to bring comfort.
Hata ingawaje Mungu mwenyewe hatajaweza kutufurahia, lakini tunaenda kutangaza kwa jina la Yesu ya kwamba Baba wetu mkuu anaenda kuleta ufariji. Haleluya.
Nataka usikie vizuri.
Amache okas komie.
You know, one of the dangerous curses
Kitu kikubwa kwa laana ama hatari ya laana
is when you don't listen to what he said.
ni wakati ambapo hujasikia kile kitu imesema.
Kitu mbaya zaidi.
Kitu kibaya zaidi. Kine amisi?
Eh? Amen, yeah.
Yes.
Kitu mbaya zaidi
Kine amisi
ni wakati
ko yan kait
hausikii taarifa.
mekase komie logoiwek.
Sema amen.
Amen.
So, nataka
Amache
usikie vizuri.
ikas komie.
Sema amen.
Mwa ile amen.
Akasema kwamba
Komwa kole
tumezaa Noa.
kokesich Noah.
Na huyu Noa ndio atakuwa faraja
Ako Noah ni konyo koiku nekokoikoindet
kwa nchi ambayo imelaaniwa.
en emoni kikechub.
Somebody say amen.
Ngomwa chi kole amen.
There was nothing good those days.
Hakuna kitu kizuri nyakati hizo.
People were toiling.
Watu walikuwa wanang'ang'ana, watu walikuwa wanajipiganisha mpaka wakati Nuhu alipozaliwa.
People were struggling until Noah was born. I want to declare we are going to enter into a year
Nataka nitangaze leo hii ya kwamba tunaenda kuingia mwaka ambaye iko na ufariji, mwaka ambaye ni ya kupumzika, mwaka wa kutokuwa na kung'ang'ana kwingi.
of comfort, the year of rest, the year of no more struggles. Tunaingia mwaka
Kichute kenyit
ambaye hakuna kung'eng'ana.
nemakomi birtoetab kei.
Tunaingia mwaka ambaye tunafarijiwa kwa kazi ya mikono zetu.
Kichute kenyit nebo kikoikoech en boisionikab eunekyok.
Sema ndio.
Mwa ile hey.
Hebu sema amen.
Sema amina.
Mnanisikia vizuri?
Ikase komie?
Tell your neighbor it is prophetic.
Mwachi non ile inoni kobo maoinatet. Mwambie hii ni ya unabii.
Ambia jirani yako ni unabii.
Mwambie hii ni unabii.
Hebu sema amen.
Sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Baba yake
Kwandanyin Kotil
akaamua kumuita Noa
kole kikuren lakwani Noah.
Kwa sababu, haleluya, ni faraja, Ili Mungu na kwa huyu Mungu atufariji kwa kazi ngumu, kwa kung'eng'ana, kwa kuhangaika, kwa jina la Yesu.
Amuni, haleluya, inendet ko kokoikoindet. Amun Jehova en lakwani kokaikai ine Jehova en boisiet neui nekikebirtegei, nekikeusogei en kainetab Jesu.
Na kutabiria unaokaa mahali hapa,
Amaotenun neitabatosie en kenyini kichute ko kenyit nebo Noah, ko kenyit nebo kakaikaet, nebo kibwatech, ko kenyit nebo rehema, kenyit nebo chamet,
hii mwaka tunaingia ni mwaka wa Noa, ni mwaka wa faraja, ni mwaka wa kukumbukwa, ni mwaka wa rehema, ni mwaka wa upendo, ni mwaka wa kupumzika katika jina la Yesu.
kenyit nebo kamung'et en kainetab Jesu.
La marolo broka zabra lebelebe kantara la brazaida.
Yes, Holy Spirit.
Ni mwaka wangu wa Noa.
Noni ko kenyinyun nebo Noah.
Makazabrelebezanta.
In the name of Jesus.
Unasikia mtu ameishi miaka 182
Ikase komie. Keny chito nekikosob kenyisiek 182.
na hizo miaka yote ilikuwa ni ya tabu.
Ak en kenyisiechu tugul ko kenyisiek chebo tabusiek.
Sijui mnaelewa 182 years.
Ngwany okuitosi kenyisiek 182.
Mnaelewa kweli?
Okase anan okuitosi kenyisiek 182.
Miaka 182. Na huyo ni Lamek peke yake.
Ako non ko chito nebore Lamek inegen.
Bado Metusela,
Kotomo ketiny Metusela.
bado akina Enoch, miaka zao haijahesabiwa.
Tomo ketiny okot Enok. Kenyisiekwak ko tomo kiit.
Ya huyu 182.
Lakini chebo ni kenyisiek 182.
Na baba yake alipozaa akasema tumechoka tangu nizaliwe, tangu mababa zetu, tangu wakati wa Adam, kazi imekuwa ngumu, tumeishi chini ya laana.
Ak yekingosich babanyi komwa kole kiketeb kong'eten kikesichech, kong'eten kwanisiekyok, kong'eten kasartab Adam. Ko kikouit kasit. Kiketeben ngwendetab chubet.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Huyu mzee
Boyondoni nekure Lamek ko kitinye keret inegen.
Lamek ndiye alikuwa na ufunuo peke yake. Nataka niseme leo, unaweza kuamua kwa maono yako kukata majira, kuamua ya kwamba kuanzia sasa na kwenda mbele maisha itakuwa tofauti.
Amache amwa raini ale imuche imwa en kereng'ung itil kasarwek ak ikuya kou ak imwa ile kong'eten nguni ak keba tai kowalakse sobet amun kimiten ireu.
Na ndio maanake tuko hapa. Siwezi kubali kukaa kama jana.
Marayoni atebi kou amut, marayoni ale
Siwezi kubali to be the same monkey. Kuwa monkey ya kawaida.
Amen.
Kole moni age Mose.
Mayoni akerkeit ak moset nikibo keny.
Sitakubali kukaa kama nyani.
Marayoni abur kou moset amu moset ngowalak it walakse kityo forest,
Nyani kitu inabadilika ni forest, lakini yeye mwenyewe habadiliki.
lakini inendet mwenyewe komawalakse.
Lakini mimi jioni hii tunapoingia mwaka huu, ninakata majira ya tabu.
Lakini ane en kemoutab raini yebo kechute kenyini atelelsi kasarwek chebo uinwek.
Hebu sema amen.
Mwa ile amen.
Nataka ujiulize, ni nani alimwambia Lamek kwamba lazima tubadilishe mambo na tutatumia huyu kijana?
Amache itebengei ng'o nekimwochi Lamek kole nyolu kewelel ng'alek ak kiba kemwe.
Haleluya!
Haleluya.
Siamini aliambiwa na Mungu, lakini peke yake alifikiria, akajiambia, imetosha, vile nimezaa huyu mjamaa, nitamuita jina ya kwamba yeye ni faraja, ili Mungu amtumie kutupumzisha kwa kazi yetu na mang'eng'ano.
Mayoni ale kimwochi Jehova, lakini inegen ko kibwat ak kong'ololchigei ak kole kakoyam kou ye karasich weri akuren kainet ale noni ko kokoikoindet asikoboisien Jehova akomungwech en boisiet nebo birtaetabgei ne tabusiek kikebun.
Hii tabu tumepitia, huyu kijana atamaliza katika jina la Yesu.
Kijanaindoni kotore en kainetab Jesu.
Mwaka tunaingia, Bwana anakupa faraja.
Kenyini kichute kokonech Jehova kaikait chekikebirtegei kobokong'ete tabut non kiribun koite mwisho.
Ile mahangaiko umehangaika inaenda kukoma. Ile tabu umepitia inafika mwisho. Ile mateso umeteswa inafika mwisho.
Koimutik chekiketesan koite mwisho.
Sema ndio.
Ile Woo! Hallelujah. In the name of Jesus Christ.
Father, you will comfort me.
Baba utanifariji.
Father, you will comfort me from my sufferings, from the sufferings that I've experienced in this life, from the toils of the work of our hands.
Baba yangu utanifariji kutokana na shida zangu, katika mateso yangu ambao nimepitia kwa hii maisha, kutoka mang'ang'aniko katika kazi ya mikono yangu.
God is going to comfort somebody.
Mungu anaenda kufariji mtu.
I want to say this.
Nataka niseme hivi, wengi wetu tumekuwa tukifanya kazi, lakini unapata mshahara kidogo, unapanda mbegu, lakini haufurahii matunda.
Most of us have been working, but you earn little. You sow seeds, but you don't enjoy the fruits. You do a lot of works, but you get little.
Unafanya kazi mingi, lakini unapata chache.
This is the year I prophesy in the name of Jesus, you will not plant seeds and someone else harvest.
Hii ndiyo mwaka ambao ninatabiri katika jina la Yesu ya kwamba utapanda mbegu na mwingine aende avune.
You will not shed blood.
Hautamwaga damu yako, hatutatoa jasho yetu ili wengine wafurahie.
You will not sweat again for others to enjoy. As I lift up my right hand, I say you will enjoy the work of your hands.
Napoinua mkono wangu wa kuume, ninasema utaifurahia, utaifurahia.
Somebody shout and say yes.
Hebu mtu asema ndio.
Can you shout and say yes?
Hebu mtu asema ndio.
You will enjoy.
Utafurahia. Woo! Yes.
Sitalima na nipande mbegu na mwingine avune.
Matemishei ak akol keswek asinyokes age.
Sitapanda kitu na nivune upepo.
Makole kiy akabakes koristo.
Sitaajiriwa na nifutwe kazi bila pesa.
Mabakesiran kasi akebutanan kasit komakilipan.
Sitasomesha watoto na wakose kuajiriwa.
Masomesani lagok ako matbakesir.
Hizo miaka ya laana imefika mwisho kwa kupitia Noa, sababu ya kizazi ya Noa, kizazi ya Noa, the generation of Noah,
Kenyisiek chebo chubet ko kakoit let chebo kebune amun en kasarta nebo Noa. Ibindab Noa, ibinda nebo Noa. Woo! Oh yes.
Noah's generation, Noah's generation, Noah's generation.
Amen.
Nobody seated here who will struggle for others to enjoy your labor.
Hakuna mtu amekaa hapa ambaye atang'ang'ana ili wengine wafurahie matunda yao.
Ninasema kwamba mnaokaa chini ya sauti yangu, hakuna mtu katikati yenu utafanya tena kazi na wengine wakule.
Amwa ale teitabatos en kwenyu, mami chi en kwenung'wong nebokoyae boisiet asikwam alak.
Imefika mwisho.
Koit let. Woo!
Siku za kufanya kazi kama ndovu
Kasarwek chekiyoe boisiet kou beliot
na kukula kama shafu inaisha na 25.
ak iamishe kou birechot en kenyitab 2025.
Inaisha na 2025.
Bekyin kenyitab 2025.
Unafanya kazi kama ndovu lakini unakula chakula ya siafu.
Iyoe boisiet kou beliot lakini iame amitwogikab birechot.
Hiyo ni roho ya kutumiwa vibaya.
Ano ko boisiet neboisien en oret neya.
Akasema kwamba Mungu akumbuke rehema ili akumbuke kazi, the work of our hands, the toil of our hands.
Komwa kole ngobwat Jehova, ngobwat mieindo, ngobwat kasit, boisiet nebo eunekyok, kokiletabgei nebo eunekyok nekikebirtegei kotem.
We have struggled enough. May God use Noah to remember our labor.
Ngoboisien Jehova Noa, ngobwat Jehova boisienyon en ibinda nebo Noa asikoba kobwat boisionikyok.
May God use Noah generation to reward our works. Somebody shall say yeah.
Komwa chi kole yes, komwa kole yes.
Musha kabarala barele keprelebe santa.
Yes.
Lima morafini rabakala brosenta.
In the name of Jesus Christ.
Nataka uweze kusikia vizuri.
Amache baikas komie.
Maandiko inasema, akasema ya kwamba Mungu atukumbuke,
Mwae sirutik kole, komwa inendet kole ngobwatech Jehova, ngoba kokaikaech
atufariji kutokana na kazi
amun en boisiet nebo usisiet nebo boisiet nebo eunekyok.
ya mateso ya mikono yetu, kwa sababu Bwana alikuwa amelaani nchi.
Amun Jehova kikakochub emet.
Wakati kuna laana katika taifa, watu wanateseka.
Yon miten chubet en emet konyalildos biik, kokase kole
Unasikia ya kwamba kuna barabara zinajengwa lakini hakuna chakula kwa nyumba.
miten ortinwek cheketech lakini mami amitwogik en orit.
Unasikia kwamba kuna mtu amenunua gari na kuna watu wanakufa njaa.
Imuche ikas kelenen mi chi nekokwal karit ako mi biik chebeku en rubet.
Hiyo ni laana.
Non ko chubet.
Lamek akasema kupitia kwa Noa, Bwana atufariji na akumbuke kazi na mateso ya kazi ya mikono yetu.
Komwa Lamek kole kobune Noa kokaikaech Jehova, kobwat boisiet ak nyalilda nebo boisionikab eunek.
Sema ndio.
Mwa ile
Meyochini chito age kasit.
Hautafanyia mwingine kazi.
Mokwamake lupchanikab lakweng'ung.
Mwingine atakula jasho ya mtoto wako.
Mokwamake lupchanikab lakweng'ung.
Hakuna mtu atakula jasho ya mtoto wako.
Hakuna atakaye kula jasho ya mtoto yako.
Mamiten netakwame lupchanikab lakweng'ung.
Hakuna atakaye kula jasho yako.
Mamiten netakwame
Hakuna tena utakaye kula jasho.
Makomi netakwame lupchanik.
Mtu anaajiriwa amemaliza form 4
Chito ko kikisir ako kikotar form 4.
na unalipwa kwa M-Pesa, duka ya M-Pesa 5,000.
Ak kelipanin en duketab M-Pesa 5,000.
Na mtu anavaa saa ya milioni 1.
Ak koloche chito sait nebo milionit 1.
That is an error.
Nonon ko makosa.
Say it's an error.
Mwa ile hiyo ni makosa.
Say it's an error.
Ni makosa.
Na unasema na hasira.
Sema na hasira. Mwa en nerekek. Hiyo ni makosa. Lelutiet nonon.
Sema amen.
Amen.
Mtoto amemaliza form 4.
Lakwet kokotar form 4.
Anawekwa kwa boot.
Kindo boot.
Ya M-Pesa.
Boot nebo M-Pesa.
Hiyo duka ya M-Pesa inaitwa boot.
Kikuren ko
Analipwa 5,000.
Kelipani 5,000.
Alafu ukienda Amerika,
Ako yewe Amerika,
kuna mtu anakula lunch 5,000.
Komi chito neame lunch nebo 5,000.
Unafanya kazi ya mjengo.
Iyoe boisietab tekset.
Kutoka saa 1 mpaka saa 1 ya jioni.
Kong'eten saa 1 asubuhi akoi saa 1 nebo langat.
Unapewa pesa ambaye ni kama 600, 700.
Kekonin rabisiek Rabisiek cheu 600,
Hata kukula yenyewe unashindwa kwa sababu unaendelea kulala ukikula.
Yani bere iam kotemenen amun itesetai irue
Yani umemaliza nguvu yote mpaka ya kukula.
Yani koritar kimnoteng'ung tugul mpaka ot nekiamishe.
Hata hauhitaji family planning.
Maimoken, mami ot family planning.
Hiyo wheelbarrow inamaliza.
Tar wheelbarrow ng'alek. Hiyo ni makosa.
Somebody say it's an error.
It is an error.
Say it's an error.
Hiyo ni makosa.
Tunaishi kwa nchi
Kisobe en emet
ambapo watu wengine unaona magari zinapita njiani, lakini kwako tissue paper
ne biik alak ikere karisiek kobune oret, lakini en inye kit nekikuren tissue paper
ni wa Maigoya.
Ko morondok.
This night,
Hii usiku, kwa jina la Yesu, kwa neema ya Bwana,
in the name of Jesus, by the grace of God, something is going to be corrected in your life.
Kitu inaenda kurekebika kwa maisha yako.
I promise you in the name of Jesus.
Ninakuahidi kwa jina la Yesu.
I promise you in the name of Jesus.
Ninakuahidi kwa jina la Yesu.
My Father, my Father, as I pray, let the spirit of slavery be cast out of my life.
My Father, my God, napoomba, wacha roho ya Iondolewe ndani ya maisha yangu.
Somebody say yes.
Mtu aseme yes.
Mambarabola shenderele Merebele bobobo Shekerele baranta.
Rekarababa. In the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Roho ya utumwa, roho ya kutumiwa vibaya, roho ya kunyanyaswa, roho ya kunyang'anywa inatoka kwa damu yako katika jina la Yesu.
Nebo keboisien nebo kinyanyas, roho nebo kerebenin tuguk komondoi en korotik Kainetab Jesu.
Hiyo roho ikutoke, hiyo roho ikutoke.
Kostogei Kostogei tamirmiriet. Oh yes, itoke.
Ambia jirani yako, inanitoka, inanitoka.
Inanitoka, mondoe, Mondoe nane.
Inanitoka.
Inanitoka, mondoe, mondoe sobenyun. Woo! Inanitoka.
No, sijui kama unasikia vizuri.
Ngwany ikose komie?
Miaka mingi watu wamekuwa wakifanya kazi na uchungu.
Kenyisiek chechang koyoe biik boisionik Ak
Ukisikia Lamek akiitisha faraja,
ikose akobo Lamek kosome kakaikaet, Amun kiui.
ilikuwa ni ngumu. Ni kama wakati huu.
U kasari.
Ndugu zangu, wacha niwaambie, Watu wasikie, wasikie.
Nan amwa chekitupche. Chekose kokas.
Kenya tunateseka.
Kenya kikeusake.
Tumeteseka.
Kikeusake Kenya.
Tumeteseka.
Kikeusake.
Tunasomesha watoto.
Kisomesani lagok.
Hakuna, hawaajiriwi kazi.
Ako makisire boisionik.
Wakienda kuuliza polisi, wanaulizwa 700,000.
Mbakoteb boisietab police, Ketebe 700,000.
Wakitaka jeshi, 700,000.
Ngomach jeshi, Kemoche 700,000.
Wakitaka walimu, wanatakiwa 500,000.
Ngomach chebo mwalimuek, Kemoche 500,000.
Tumeteseka.
Kikeusake.
Tunataka faraja.
Kimoche
Tunataka faraja.
Kimoche kakaikaet.
Kimoche kikaikaech.
Kimoche kakaikaet.
Mungu we Mungu.
Mungu.
Kimoche kikaikaech we Mungu.
Leo tunataka kufarijiwa.
Kimoche kikaikaech we Mungu we.
Tunataka tufarijiwe Baba.
We Mungu kaikaech we Mungu.
Hebu tufariji Baba. Oh, Tufariji Mungu wetu.
Kokaikai Mungu bikyok.
Oh Mungu tufariji.
Kokaikai Mungu bikyok.
Leo tufariji Mungu.
Kokaikai Mungu lagokyok.
Mungu afariji watoto wetu.
Mungu we, Mungu kaikai Mungu.
Mungu tufariji.
Mamberele brosaida.
Leo tufariji Mungu wetu.
Masekere boria la. Lepre kofari la bashanta.
Oh yes, Holy Spirit.
Mamarabolo shantara la braseida.
Oh, hallelujah.
La breke pepora la bashanta.
Oh, hallelujah.
We need comfort.
Tunahitaji kufarijiwa.
We need comfort.
Tunahitaji kufarijiwa.
We need comfort.
Tunahitaji kufarijiwa.
Unalima shamba eka 2.
Irite mbaret ekarishek 2.
Unavuna mavuno ya kwota.
Ak iba ikes tuguk cheyomegei ak kwota.
Unanunua blanketi.
Iba iale blanketi.
Lakini haulali usiku.
Lakini merue en kemo.
Unajenga nyumba.
Iteche kot.
Lakini haikamiliki.
Lakini moroke.
Tunasomesha watoto.
Kisomesani lagok.
Lakini wanarandaranda njiani.
Lakini bendote en oret.
Tunakula chakula.
Kikiam amitwogik.
Lakini hatushibi.
Lakini makibiyondosi.
Baba tufariji.
Mache kerirenech.
Baba utufariji.
Jehova kaikai.
Baba utufariji.
Jehova kaikai.
Kwa kung'ang'ana kwetu.
Kaikai.
We are struggling. We are toiling, Father.
Tunang'ang'ana. Tunang'ang'ana Baba.
Father.
Baba.
Father, rukumeshelebre karabala santa.
Baba, Baba, Baba.
Rememe sakro lebre shanta rabela bosaida.
Oh, Rita, Baba, Baba,
Lepre kamosi rabala shantore lebre saida.
Oh, Nazareth, Lord.
Lima moriaka pasantori adamare leprusaida. Sabru maribala kazantore lebre saida.
Fariji, fariji.
Oya we Mungu.
In the name of Jesus.
Mungu toretech babenyu.
Watu tukumbuke Bwana.
Leri mamosia lebere lebo shanta.
Tukumbuke Baba, tukumbuke Baba.
Remela bosi kabara.
Oh,
Eremela bosainta rebela bosainta. Kichwe mwani ochobo, kichwe cho Mungu. Father, you curse this land. You curse the land.
ulilaani nchi Baba. Ulilaani nchi Baba.
You curse the land, Father.
Umeilaani nchi Baba.
That is why we toil.
Ndio maana tunang'ang'ana.
That is why we struggle.
Ndio maana tuwajipiganisha.
That is why we are afflicted.
Ndio maana tunateswa.
That is why we suffer.
Ndio maana tunahangaika.
Father, in the name of Jesus, I pray for comfort.
Baba, kwa jina la Yesu. Naomba ufariji.
I pray for comfort.
Naomba ufariji Baba.
I pray for comfort.
Naomba ufariji Baba.
Father, comfort somebody.
Oh, Mungu wangu, nifariji.
Father, comfort somebody.
Fariji mtu Baba.
Father, let this be the generation.
Oh, wacha iwe nia No.
The generation of Noah. The generation of Noah. The generation of Noah.
Iwe kizazi cha Nuhu. Kizazi cha Nuhu.
Oh God of Abraham.
Oh, Mungu wetu Abraham.
Oh God of Isaac.
Oh, Mungu wa Amerika.
Oh God of Jacob.
Oh, Mungu wa Yakobo.
Comfort us tonight.
Tufariji usiku wa leo.
Comfort us tonight.
Tufariji usiku wa leo.
Comfort us tonight.
Tufariji usiku hii.
Lord God, spirit of slavery be removed in us.
Oh, Baba wetu Mungu. Oh, roho ya ambayo inachukua roho ya ivunjike ndani ya nafsi yangu.
Spirit of slavery be broken in my soul. Spirit of slavery be broken in my heart.
Roho ya
Spirit of slavery be destroyed.
ivunjike ndani ya moyo wangu. Roho ya iharibike.
Be destroyed.
Iharibiwe.
Be destroyed.
Iharibike. Kwa jina la Yesu Kristo. Oh. Roho ya utumwa, roho ya utumwa, roho ya utumwa.
Roho ya utumwa toka ndani yangu.
Toka, toka kwa roho ya utumwa, toka.
Roho ya kunyanyaswa toka ndani yangu. Roho ya kutumiwa vibaya ulaaniwe ndani yangu.
Toka kwa maisha yangu. Roho ya kutumia Nimulaniwe.
Roho ya kuhangaika toka kwa damu yangu.
Roho ya Mandene korotikyu.
Roho ya kutumiwa vibaya anguka ndani yangu.
Tomrimne koboisien noton. Kostagei korotikyuk, kostagei. Roho ya Jesus.
Antorolo prosaida.
Oh God, my Father, let it be removed, my God.
Abrolo prosaida. Abrolo bosaida.
Let it be cast out of my blood. In my bloodstream, my Father.
Abrolo prosaida. Abrolo prosaida rebleke prelebe santo.
I pray, Lord Jehovah, let it be cast out of my blood.
Abrolo prosaida.
Outside, my Father Jehovah, Lord.
Rebleke prelebe prelebe santo.
Anything, my Father, it has been.
Are you listening to what I'm saying?
Je, unasikiza kile kitu nasema?
It comes a time
Inafika wakati ya kwamba kizazi ni lazima ifanye jambo ili ibadilishe hali.
that a generation must do something to change the situation. Lamech saw the problem and he said to himself, by my firstborn son, I am going to end this problem.
Lameka akaona shida na akajiambia mwenyewe, huyu kijana wangu wa kwanza, mimi naenda kutamatisha shida.
And that is why when Noah was born, he called his name Noah.
Ndio maana wakati Nuhu alipozaliwa akamuita jina lake Nuhu na akasema hivi, kupitia kwa Nuhu Mungu ataenda kutufariji na atatufungua katika kazi ya kung'ang'ana kwetu.
And he said, through Noah, God will comfort us and deliver us from our toils. Oh, I pray today that as you sit here, the power of God in The name of Jesus.
Na hata leo nitaifungua. Na unapokaa hapa, nguvu za Mungu Kwa jina la Yesu.
The season of struggling, the season of affliction, the season of suffering is coming to an end.
Kiza wakati wa kwa nyakati nyakati ya Inafika kikomo.
Is coming to an end.
Inafika kikomo.
Is coming to an end.
Inafika kikomo.
Is coming to an end.
Inafika kikomo.
I say it's coming to an end.
Nasema inafika kikomo.
If I am talking to you, if I am talking to you, you can shout a better amen.
Kama naongelesha wewe, kama nakunenea, Sema amina kubwa. Woo! Amen.
Listen, The days, the time,
Sikiza. Wakati,
is it a must
je, ni lazima ya kwamba mabinti wetu
for our daughters to have sex with managers
waweze kufanya ngono na mamaneja Ili wao waajiriwe kazi?
for them to get employed? Is it a must for our children to exchange their bodies with the bosses in offices for them to be regarded?
Kweli ni lazima ya kwamba watoto wetu waweze kufanya ili waweze kufanya kazi Ili waweze kufanya hiyo wakati, hiyo kizazi inafika
That season is coming to an end because the generation of Noah, the generation of Noah is here.
kwa sababu ya nyakati za kizazi cha Nuhu Iko hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody shout and say yes.
Sema yes. Sema ndio.
Listen, Even if it is everything to change, hata kama kila kitu ni kubadilishwa, mpaka serikali, mpaka kila kitu, kitu inaitwa overhaul.
Sikiza. Hata kama ina akot kot koba kewelel kiy age tugul, akot serikalit, akot kiy age tugul, Kit nekikure overhaul.
Mungu alisema wakati Noa alizaliwa, Mungu akafunguka macho.
Komwa Jehova kole kingesich Noa Koyatak.
Hey, hey, hey.
Hey, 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 hey.
Wakati Noa,
Hey, hey.
Wakati Noa amezaliwa na baba yake akaita faraja na akasema Mungu sikokaikai Jehova
Kingesich Noa akokuren kwandanyin akomwa kole Jehova asikokaikaech
en lakwani en nyalilwogikyok en birtoet nekikebirtege.
kwa huyu mtoto, kwa mateso yetu, kwa kung'ang'ana kwetu.
That time alipozaliwa, macho ya Bwana ikafunguka, macho ya Bwana
Hiyo wakati yekingesich akwa koyatak koyatak konyekab Jehova akoker akomwa kole
akaangalia na akasema, kweli dhambi duniani imezidi, ninaenda kumaliza waovu wote.
kimi iman tengekto ko kikochang'a abatare
Hii mwaka tunaenda, hii mwaka tunaingia, Beku ptengekenik.
Biaitonik tugul chekimiten en en kenyini kichute. Watenda dhambi wataisha, watenda dhambi wataisha, wataisha. Woo! Waishe.
Mareplosik.
In the name of Jesus.
Mungu akasema, hii dhambi ya dunia, hii mateso, hii watu wamenichosha.
Komwa Jehova kole tengek kibo ng'weny, kaimutichu, bichu Chekikoyan ang'et.
Nataka niseme, Kenya hii Mungu amechoshwa.
Amache amwa ale biik Ko kikong'etita Jehova.
Hii Kenya Mungu amechoka, na sasa ni wakati hii corruption inafika mwisho, hii ufisadi inafika mwisho, hii ukabila inafika mwisho.
Kenya ni ko kikong'et Jehova. Ako nguno kait kasarta corruption koite mwisho, ufisadi ni koite mwisho, ukabila ni koite mwisho.
Sema ndio.
Hey! Hey!
Mungu amechoka. Mungu amechoka kuona wasichana wetu wakiuza miili zao.
Kokong'et Jehova. Kokong'et Jehova en tibikyok bakwalda borwekwak.
Mungu amechoka kuona vijana wetu wanaulizwa hongo ili waajiriwe.
Kong'et Jehova koker werikyok Keteben hongo.
Mungu amechoka akiona wazee hawapati dawa hospitali.
Kokong'et Jehova kokere boisiek Manyoru kerichek hospitali.
Mungu amechoka akiona watu wazima wanadanganywa na kutukanwa.
Kokong'et Jehova kokere biik cheechen Keng'olak.
Baba amechoka.
Kokong'et Jehova.
Relebelebe santo. Rima mama shakara la prosinderi la bra. Kupitia huyu Noa, Mungu atatufariji.
Kobun Noa ni Kobo kokoikoech Jehova.
Mungu atafariji katika jina la Yesu.
Bo kokoikoi Jehova En kainetab Jesu.
Ukisoma Genesis 6:8
Kingisoman en Genesis 6:8 komwoe kouni kole Noa, Noa ni konyor chamet En konyekab Jehova.
inasema kwamba Bwana Noa, huyo Noa akapata kibali machoni pa Bwana. The Bible says, but Noah found the grace
Komwa Bible kole, na Nuhu akapata
in the eyes of the Lord.
Katika macho ya Bwana.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
But if you begin from number 5, then the Lord saw the wickedness of a man was great
Ukisoma kuanzia aya ya 5, na Mungu akauona uovu ya kwamba mwanadamu alikuwa mkuu katika dunia, na kila kitu na mawazo ya moyo wake
in the heart, and that every intent and every thoughts of his heart was only evil continually.
ilikuwa ya uovu kila wakati.
And God is going to terminate this evil.
Na Mungu anaenda kukatisha hii uovu.
God is bringing to an end the wickedness in this country.
Mungu anaileta kuweka kikomo ya uovu ambao uko ndani ya nchi.
I am a true prophet of God.
Mimi ni nabii wa kweli wa Mungu na ninaamini Yesu Kristo.
And I believe in Jesus' name. I believe in this prophecy.
Naamini katika hiyo.
Hey!
Le.
I believe.
Naamini.
I really believe.
Ninaamini sana.
Makarolo prosenia ralabasanta. Rebelebe sakrala brolebe santa. Kale koker Jehova yaitwogikab biik akoker kabwatutikwak en betusiek tugul ko yaitiet.
Na Mungu akaona uovu ya wanadamu na akaona pia mawazo yao katika wakati nyakati zote ilikuwa ni uovu mtupu.
Kole kolot Jehova ndara kole kimotoyoe chito.
Na Mungu akaanza kusema heri singewaumba. Akasema singeliumba mwanadamu.
Kole abore biik tugul, aste tugul en ng'weny akot tiong'ik, lakini Noa inegen nekinyor chamet.
Akasema nitaua wanadamu wote, mimi nitaondoa wote duniani na hata wanyama, lakini Nuhu peke yake ambaye alipata kibali.
Biik chesoptos kenyini kibendi ko chenyoru chamet ichegen.
Watu ambao wataishi kwa hii mwaka tunaingia ni wale ambao watapata kibali peke yake, wale watafanikiwa kenyini kichute
Wale watafanikiwa hii mwaka tunaingia ni wale watapata kibali ya Noa, kibali ya Noa, kibali ya Noa, kibali ya Noa, kibali ya Noa.
kokanyata biikab Noa, ko biik chebo ibindab Noa, chebo ibindab Noa, Chamet nebo Noa, chametab Noa, chametab Noa, chametab Noa, chamet nebo Noa, chamet nebo Noa, chametab Noa.
Hey! Noah's grace, Noah's grace, Noah's grace, Noah's grace. Somebody, Noah's grace.
Noah's grace, Noah's grace.
I release Noah's grace.
Woo.
Those who will escape is those who will receive Noah's grace.
Wale ambao watatoroka ni wale ambao watapokea neema ya Nuhu.
The Bible says, upon the whole world is only Noah who found the grace, because the father Lamech had prophesied that this boy will bring comfort in the name of Jesus.
Biblia inasema hivi, katika dunia yote ni Nuhu peke yake ambaye alipata neema. Ni kwa sababu baba yake Lamek alitabiri ya kwamba huyu kijana ndio ataleta ufariji katika jina la Yesu.
I declare and decree that this coming 2026, in your life, you will find grace.
Natangaza kwa jina la Yesu, kwa hii mwaka ya 2026, katika maisha yako utapata neema.
Noah's grace will come upon your life.
Neema ya Nuhu itaingia ndani ya maisha yako.
I say Noah's grace will come upon your life.
Neema ya Nuhu itaingia ndani ya maisha yako. Woo! Ewa. Neema ya Noa.
Shake the hand of your neighbor and tell her or him, no, Noah's grace, Noah's grace.
Salimia, salimia mwenzako na mwambie neema ya Noa, neema ya Nuhu, neema ya Nuhu. Salimia mwenzako.
Noah's grace.
The grace of Noah. Noah's grace. Noah's grace.
Hallelujah.
Hallelujah.
When I read first verses, when I read first verse,
Niliposoma aya ya kwanza
I thought that God
nikafikiria ya kwamba Mungu
was going to save everybody.
alikuwa anaenda kuokoa kila mtu,
But the way God converted,
lakini vile Mungu alienda kufariji watu,
the Bible says in Psalms 37,
Mungu akasema katika Psalms 37 kutoka aya ya 9 mpaka 14,
verse number 9 to 14, the wicked men you see today,
watu waovu ambao unawaona leo hautawaona tena.
you shall see them no more. But mark the ways of a righteous man.
Lakini hebu tazama njia ya mwenye haki, hebu tazama njia za mwenye haki, yaani kumaliza kwao itakuwa ni amani.
Mark the ways of a righteous man. Their end is peace. Somebody say amen.
Wacha mtu aseme amina.
As I prophesy tonight, we are not going to suffer and labor and struggle the rest of our lives.
Napotabiri usiku ya leo, hatutaenda kuteseka na kung'ang'ana na kujipiganisha katika maisha yetu yote, katika mateso.
Affliction, the Bible says.
Biblia inasema, hallelujah,
Hallelujah. Makura balabashantorela
in the name of Jesus Christ.
Remama shaka parabu shaka da braka da salebela.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mark, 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 mark the ways of a righteous man.
Remama shonta pralebe sekre lebrelebe santa.
Hallelujah.
The Bible says in the book of Micah,
Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Mariko, Mika, Biblia inasema hivi,
the Bible says, affliction does not come for the second time.
yani mateso haiwezi kuja kwa wakati ya pili.
And we have suffered.
Na tumeteseka.
2025 we suffered.
2025 Tukateseka.
2024 we suffered. The rest of years we have suffered.
Miaka yote tumeteseka.
Today in the name of Jesus, it is the night of Noah.
Leo kwa jina la Yesu. Hii ni
It is the night of Noah.
Hii ni usiku wa Nuhu.
The Lord our God.
Mungu Baba wetu.
28, 5, 28 and 29. Lamech lived 100, 182 years and had a son. And had what?
Sana.
A son.
Lameki akaishi miaka 182 akazaa mwana.
And he called his name Noah,
Akamwita jina yake Nuhu, akinena, huyu ndiye atakaye tufariji, atakaye tufariji
saying, "This one will comfort us, will comfort us concerning our work and the toils of our hands because of the ground which the Lord has cursed."
kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu Katika nchi aliyoilaani Bwana.
It might be God
Ni labda ni Mungu
who is responsible
ambaye anahusika Kwa mateso yetu, lakini kwetu siku hii, kupitia maombi hii, vile alikuwa na
for our suffering. But us tonight, through this prayer, as we claim, as we claim, tunapodai the Noah's generation
tunapodai kizazi cha Nuhu
in this era,
katika wakati huu,
think something is going to change and it's changing for good.
sema kitu inaenda kubadilika Na inabadilika kwa wema katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare tonight, God is going to destroy the wicked, those sorcerers who have been attacking you, they are going to be destroyed.
Natangaza usiku Mungu anaenda kurudisha miaka wale wachawi ambao wamekuwa kitu Wanaenda kuangamizwa.
Those wizards who has been bewitching you, they are going to be destroyed.
Wale wachawi ambao wamekuwa wakikuroga Wanaenda kuuawa.
Every wicked man around your life, God is going to destroy.
Hebu kila mtu ambaye amekaribia maisha yako, Mungu anaenda kuharibu.
For the Lord said, I have seen the extension of human wickedness, and I'm going to wipe the world, but I'm going to preserve some people.
Maana Mungu asema, nimeona uovu ya wanadamu, mimi ninaenda kuondoa wote, Na mimi naenda kuhifadhi watu.
God is going to preserve somebody here.
Mungu anaenda kuhifadhi mtu mahali hapa.
God is going to preserve somebody here.
Mungu anaenda kuhifadhi mtu mahali hapa.
God is preserving somebody.
Mungu anahifadhi mtu.
Hiyo watu wamekuwa wakisema
Bichon cham komwoe kole
mpaka tulale na wewe ndio nikuajiri,
kotakeruye tuan si asirin kasit, Kobo kobeku icheket.
wanaenda kwisha. Mungu alipoona Noa akaona amezaliwa na ameitwa jina,
Kingoker Jehova Noa koker kole kakesich ak kakikuren kainet
Maneno imesemwa kwamba kuanzia kwa Noa na kizazi ya kwenda mbele, Bwana atatufariji na atalipa kazi ya mikono zetu.
ako kakemwa kora ng'alek kong'eten kasartab Noa ak ibinda netakebendi kobo kokoikoech Jehova Bokolipanwech boisionikab eunekyok.
Mungu akasema, na sasa ni wakati wangu wa kuwapanguza wote wenye uovu duniani, sababu wamenichosha.
Komwa Jehova kole ak kong'eten ko kasartanyun ane abasto tugul chebo yaitiet en ng'weny Amun kokoyan ang'et.
Nataka nitangaze ile ushetani kwa Kenya imemchosha Mungu, ile tabia mbaya Tanzania imechosha Mungu, maisha mbaya Uganda imechosha Mungu.
Amache abarasta ale setaniat nemi Kenya nekikoyai Jehova kong'et. Tabia nesamis Tanzania nekikoim Jehova. Ki tabia nesamis Kikoim Jehova.
Hey, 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 hey.
Ay, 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 ay. In the name of Jesus Christ.
Kama usikii uchungu, nasikia uchungu.
Kot komekase king'wan akase ane king'wan.
Nasikia uchungu, nasikia uchungu kwa nchi ambayo watu wanafanya kazi sawa, mwingine anaishi kwa matope na mwingine anaishi ya ghorofa, na sio kazi kubwa anafanya, kwa sababu tu ni mbunge, kwa sababu tu ni waziri, kwa sababu tu ni mwakilishi wadi, anaiba kila kitu.
Akase king'wan. Akase king'wan en emet neyoe biik boisiet nekergei, komeng'isie ake en kotab ng'atatek, komeng'isie ake en ghorofa barak, ako moyoe boisiet neo amun inendet ko mbunge, amun inendet ko waziri, anan ko chito ne MCA, Kochore kiy age tugul.
Pesa ya hospitali, mtu mmoja anaenda nayo.
Rabisiek chebo sipitali. Kowendi chito agenge ak tugul.
Pesa ya maternity, mtu mmoja anaenda nayo.
Rabisiek chebo maternity. Kowendi chito agenge ak tugul.
Walalahoi wanakufa.
Ko chemiten en bananda komi en bananda.
No, Lamek akasema, Lamek akasema, ni wakati wa Bwana kutufariji.
Akomwa Lamek. Komwa Lamek kole kasarta nebo Kiptayat kobo kokaikae.
Tumechoka, tumechoka, tumechoka.
Kokeng'etye. Kokeng'etye. Kokeng'etye.
We are tired.
Mechoka.
Tumechoka, tumechoka.
Kokeng'etye. Okay.
Mungu atufariji, Mungu atufariji.
Ngokaikae Jehova. Ngokaikae Jehova.
Concerning our work and the toils of our hands, we have labored.
Kulingana na kung'ang'ana na tabu zetu tumechoka.
Unapanda viazi,
Iba ikole viasinik.
mwenye anakula faida ni broker.
Ako niame melekto ko brokaya.
Wewe mwenyewe mama unalima na mume wako.
Ko inye inyendet. Inyendet. Itemisie ak manung'otioneng'ung.
Malaya town mwenye mkono nyororo ndiye anakula chips na kuku.
Malaya nemi town kwame chips ak ngokiet.
Mali ya mume wako
Malikab manung'otioneng'ung.
inakuliwa na malaya town.
Kwame chito nebore malaya en town.
Hapana, imefika mwisho.
Achicha kokakoit let en betutab raini.
Hii ni wakati.
Noni ko kasarta.
Sijui naongea na nani? I don't know.
Ng'o nyong'ololchini ng'o?
Who am I talking to?
Ng'o nyong'ololchini ng'o?
Naongea na nani hapa?
Ng'o nyong'ololchini ng'o en ireu?
Rabalaba, santa. Mama unahangaika, munafanya bidii na mume wako.
Ibirtoige. Oyoe boisiet ak kokiletab kamanut.
Akitajirika,
Ikose kole takibor kemokorin kobo kotun kwondo nelel ne mpya
anaoa mke mpya kutoka kwa Samcon.
nebunu Samkon.
The new one from Samcon.
Ne mpya nebunu Samkon.
Wewe ule wa zamani unakuwa disposed.
Inendet nekibo keny koba kelakte.
Unatupwa, unaitwa mama ya nyumbani.
Bo kelakten ak kele kwondo nebo gaa.
Mama wa uchago. Nebo usiago.
Hiyo ni kwondo nebo resop.
Kurosi nebo city.
Nimepata ya city.
Nematinye singirtenik, nemakere branketit kelyek.
Ambaye
Shetani ashindwe. Devil is a liar.
shetani ni muongo.
I say tonight, from today, you will not sweat.
Nasema usiku ya leo, kuanzia leo hautatoa jasho.
Hautatoa jasho na mwingine akule jasho yako.
Hautatoa jasho. Mai lupchani siku alak.
Hautapanda mbegu na mwingine akule matunda yako.
Mai bai kolsei. Aba kwamake logoek.
Hautafanya kazi na mwingine akule mshahara.
Maiyae boisiet. Akwamake mshahara. Achicha.
Tuko kwa nchi na mimi nataka tukiomba leo, we are going to address these things.
Tunataka mabakesa.
Muko tayari? Are you ready?
Muko tayari?
Tunaenda kuaddress hii mambo.
Kimache bakeadresen ng'alechu.
Mtu anajenga hoteli, anaingiza milioni 1 kwa siku, na mshahara ya wafanyikazi hakuna mwenye anapita 25, na hoteli inaleta kwa mwezi
Bokoteche chito hoteli ak itya konome milionit 1 en betut ak mshahara chebo wafanyikazi komami nesire 25,000. Na hotelit koibu rabisiek en milionisiek 30.
30 million, lakini wafanyikazi wanakula 400,000 kwa mwezi, anabakiwa na 26, yeah, 29.6 million.
Lakini wafanyikazi kwame kityo 400,000 en arawet. Kong'etyin 29.6 million.
Na huyu mfanyikazi hatawahi nunua gari,
Ak en kiboitinichu makoi kwal karit betut agenge.
sababu 20,000 utanunua gari siku gani?
Amun 20,000 ialen karit betut agenge.
Wacha niwaambie leo, jasho ya watu yetu, kama unatengeneza kampuni alafu unatumia watu wa Kenya kama umbwa, hiyo kampuni ilaaniwe, hiyo hoteli ilaaniwe, hiyo kazi ilaaniwe.
Nan amwaune raini. Lupchanikab bikyok. Angot ibe ichobe kampunit ak iboisien biikab Kenya kou ng'okik kochubok kochubok boisiono
Huko Amerika,
en olimbo America.
iwe ni ndugu yako iwe nani, serikali ndio inaamua mshahara.
Ngot ko notupche anan ko ng'o koamuani serikalit mshahara.
Huwezi ajiri mtu 10 hours alafu unampatia pesa ya nusu saa
Meboisire chito saisiek 10 ak iboikochi rabisiek chebo nusu saa.
na kumwambia kama hutaki kazi wacha wengine wako huko nje.
Ak imwochi ile kot komeme kasit
Imefika mwisho. I am telling you, mark my words. Mark my words.
amache kakoit let amache irib ra ng'alekyuk.
Nyinyi mnacheza na Mungu.
Rib ng'alekyuk matochesanen Jehova.
Mimi naambia nyinyi msikie vizuri.
Amwowo komie. Okas komie.
Mungu si wa kuchezewa.
Jehova makitangoen.
Wakati Noa Anaendelea kujenga safina,
Kingotesetai Noah kochobe moinget, Kotesetai kororechin.
wanamcheka. Anajenga safina, wanamcheka.
Koteche moinget, Kororechin.
Noa anawaambia imebakia siku 7, wanacheka.
Komwochi Noah kole kakong'et betusiek 7, Kororitos.
Wametucheka katika hii taifa, wametucheka katika Afrika, na imetosha.
Kikororechech en emoni, Kikororechech en Afrika, Ako kakoyam.
Sikia, Mungu hahitaji watu 1000 ili alete mabadiliko.
Kaso. Mamache Jehova biik 1000 Asikoib walet.
Mtu mmoja mwenye haki, kilio ya Bishop Ngetich inaweza lete mabadiliko.
Chito agenge nebo imanda. Rirekab Bishop Ngetich Komuche kokon walet.
My tears, my tears, my tears,
Rirekyuk, kokikyuk. Woo!
My cry can bring change in this country.
My tears
I wish you will not be among those who will perish.
Nahisi ya kwamba usikuwe katikati ya wale ambao wataenda kuangamia.
I wish you will not be among those who are in the company of the wicked people.
Nahisi ya kwamba usiwe katika kikundi cha wale ambao wanaenda kuharibiwa.
Wickedness happens even from the church.
Uovu ambao hata ina, lakini nahisi ya kwamba utakuwa katikati ya wale waovu, wale ambao wanatakia wengine mabaya.
But I wish you are not among the wicked who are practicing witchcraft, who are wishing others evil. As I pray tonight, God is bringing correction.
Napoomba usiku ya leo, Mungu analeta marekebisho.
God is bringing correction.
Mungu anafanya marekebisho.
God is bringing correction.
Mungu analeta marekebisho.
Somebody say correction.
Sema marekebisho.
Somebody say correction.
Sema marekebisho.
Shout and say correction.
Marekebisho, marekebisho.
There will be a correction.
Kutakuwa na marekebisho.
Hii itarekebishwa.
Kirekebisho nicho. Irekebisho.
Itarekebishwa.
Itarekebishwa.
Sisi hatusemi Ruto must go, tunasema Satan must go.
Makimwa kele Ruto must go, lakini kimwa kele Satan must go.
Na tunasema Ruto must not go anywhere.
Ak kemwa kele Ruto ko matko ui.
But wicked must go.
Lakini ngostagei yoityet.
When we say wicked,
Yan kakimwa kele yoityet,
unajua wanatajaga mtu moja.
Ngele mwoe chito agenge kityo.
Another wicked is saying another wicked to go.
Yani chito neya komwoe kole ngoyach komanda chito neya kora.
But us here, wicked must go.
Lakini echek en Kemwoe kele ngwo kipyaitwet.
I say wicked must go.
Kwo kipyaitwet.
Wicked must go.
Uovu iende.
Sema, sema amen.
Maile amen.
Mpaka mabishop wanaajiri vijana
Akot bishopishek kosire kijanaek chebo koyae
kufanya ushoga ili walipwe na wazungu.
Ibetabkei murenik en murenik sikelipan.
Makanisa ndani.
En kanisa orit.
Mapasta wanafanya ushoga.
Pastaek Koyoe ibetabkei Rutos murenik ak murenik ako pasta.
Mwanaume analala na mwanaume, pasta. Ninashangaa anaanzaje?
Akwong'u
Anaanzaje kumwambia huyu mimi nakutaka?
Nomdo ano komwochin ko kole murenik kole achamin.
Kwa sababu hata ng'ombe ndume kwa ndume hawaongei.
Ako mure
Kirikit kirikit.
Ako
Lakini hawaoni ubaya.
Mailach longisiek ako makere yoityet.
Lakini mwanadamu anatoa mwenzake trosa
Lakini biik kobo korekyin ngo longit asikoyochi tumdo.
afanyie uchafu, na mnafikiria tunakaa vizuri.
Ako kibwoti kele kimi komie.
Wicked must go.
Ngostogei yoityet.
Wickedness must go.
Ubaya, uovu uondolewe.
2026.
In 2026, 2026, 2026, 2026.
2026. 2026. 2020.
Wickedness must go.
Wickedness.
Wickedness, uovu.
Masaraboloboshanta. Mtu anaroga watoto wako wakae nje na anasema wacha tuone kama wataolewa.
Bane chito lagokuk kotebi sang kole sikeker kot koitun.
Mimi nataka wazae kama mbwa nyumbani wote.
Amache kosigis lagochon en gaa kityo kou ng'okik.
Yaani nakuta wasichana wako wanazaa kama wako na contract
Yani sikisie tibikuk kouon tindo contract.
ya watoto tenda.
Yani uon tindo tenda nebo lagok ya kusupply watoto.
Ni sababu ni lo. Simbichichi.
Watoto wadogo wadogo wachanga.
Simbichichi ak sinyinyi yani.
Yani watoto waovu tena wane. Kuelezea hata ni tabu.
Praise the Lord.
Amen.
Na hakuna mahali wanaenda.
Ako mami ole bendi lagochu.
Yaani sasa kwako nyumba gorogoro moja ya mahindi
Sasa imekuwa kwako kwa nyumba yako. Romba agenge chebo bandek komoome lagochu gaa.
haitoshi. Wanakula nusu debe
Ame nusu tebeit.
na mapato yako
Ako melektang'ung
ni gorogoro moja ya siku.
ko imuchi inyoru kororo agenge en betut.
Mnajua watu Kenya wanaishi kwa $1 per day,
Ongen ole sobtos biik en Kenya kwame dolait agenge en betut.
which is meaning 150 shillings.
Yani kobor kole imuche konyor chito yon kesich boisiet imuche iam 150 shilling.
Ukibahatika kupata kazi. Na unaleta 150 na wakulaji nyumbani ni 16.
Yerba ibu 150 chuno. Ako lagok cheomisie en yuno ko 16.
Unafikiria Mungu amewabariki mama yako ameishi muda mrefu? Hajaishi muda mrefu, anakaa kuwatesa. Si kwa misi.
Yani ibore kikoberur.
Unafikiria Mungu amewabariki na miaka mingi?
Yani kibore kikiberur kameng'ung ak kenyisiek chechang.
Baba yako ati anaishi miaka mingi.
Mbore kikosop kenyisiek chechang babang'ung.
Anaishi miaka mingi, lakini kwa miaka 30 iliyopita amekuwa akipelekwa hospitali, ng'ombe zote alienda nayo.
Yani
Yaani area angekufa kwa 30 years ago awache ng'ombe.
Kitamie kome en kenyisiek 30 sikobakach tuga.
Anakuwa custodian ya uharibifu.
Iku inendet ribindet nebo tuguk cheyachen.
Mama yako anaishi, nyanya yako anaishi,
Sobe kameng'ung, sobe batieming'ung.
babu yako anaishi, mama yako anaishi, baba anaishi, wewe unaishi, na umezaa wasichana na wamezaa nyumbani na ni wakulaji.
Ako sobe bomoring'ung. Ako sobe kameng'ung. Sobe babang'ung. Ak isobe ako kirisich tibik. Ako kosigis akichek en gaa ako amik.
Glory to God.
Glory!
Stand on your feet. Stand on your feet.
Tele, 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 simama, simama.
Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year! Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year! Happy New Year!
Cheza sasa.
Oh. Yes, yes, yes.
Happy New Year! Shake the hand of your neighbor. Happy New Year! Shake the hand of your neighbor. Happy New Year!
Hakuna Mungu kama wewe Baba.
Happy New Year!
Milele milele Mungu baraka ni wewe. Kwa milele milele Mungu wa baraka, kia maisha yangu,
Happy
kia maisha yangu. Cheza, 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 cheza Bwana.
Hey, Yahweh.
Wapi, wapi?
Hey, Yahweh. Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year sasa.
Happy New Year.
Akisha mshumaa yako
Amache ilal msumang'ung.
as you prophesy.
Yekitesetai kemaotenin.
We are lightening.
We are lighting our candles.
We are lighting candles
Tunawakisha mishumaa yetu ili kuonyesha
to symbolize the light of the year of 2026.
ye mwangaza ya mwaka ya 2026.
Receive light.
Pokea mwanga.
Receive light.
Pokea mwanga.
Receive light.
Pokea mwanga.
2026.
Mwaka 2026 utapata mwanga kwa jina la Yesu.
You shall have light. In the name of Jesus. Mama rabala bora bela bora senta.
Irentarabababa.
Leprese kele brele bele presente le
Hallelujah.
Yesu.
prese.
Oho.
Umbali tumetoka, tumeona wema wako.
Inua, inua juu. Inua juu kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Say in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
By this light, my year 2026, I will shine.
By this light, by this year, 2026, I shine.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
There is light in this year.
In this light, in this year, the light of my destiny.
The light of my destiny.
Hii mwaka.
Kwa jina la Yesu.
En kainetab Jehova.
Sema 2026.
2026.
Pokea mwangaza.
Pokea mwangaza.
Pokea nuru.
Pokea nuru.
2026.
2026.
Pokea mwangaza.
Pokea mwangaza.
Nimelaani giza.
Nimelaani giza.
Nimeondoa giza.
Ninaondoa giza.
Kwa biashara yangu.
Kwa biashara yangu.
Kwa nyumba yangu.
Kwa nyumba yangu.
Kwa watoto wangu.
Kwa watoto wangu.
Kwa ndoa yangu.
Kwa ndoa yangu.
Kwa kazi yangu.
Kwa kazi yangu.
Kwa biashara yangu.
Kwa biashara yangu.
Nimeondoa giza.
Nimeondoa giza. Kwa jina la Yesu.
Lazima giza iondoke.
Nyolu komanda.
2026 itakuwa na mwangaza kila mahali.
2026 komite lapkeiyet.
Kila mahali utaenda.
We.
Ukienda popote, Mahali watu wamepotea, Hautapotea.
Iwendi ui tugul. Ole kikobetyo biik. Mebete.
Kwa sababu uko na mwanga.
Amun itinye lapkeiyet.
Mahali watu wamegonga ukuta, Wewe unapata njia.
Yes. Inyoru oret.
Kwa sababu uko na mwangaza.
Amun itinye lapkeiyet.
Katika jina la Yesu.
Kainetab Jesu.
Njia zako zimejaa nuru.
Ortinwekuk Konyitat
Katika jina la Yesu.
En kainetab Jesu.
Unaamini hiyo unabii?
Oyani maonatonon?
It shall be well with you.
Bo komyeitu en inye.
In the name of Jesus.
En kainetab Jesu.
It shall be well with you.
Bo komyeitu en inye.
In the name of Jesus.
En kainetab Jesu.
Shangilia Bwana.
Shangilia. Wow.
We are now going to take time to pray seriously.
Tutaenda kuchukua muda wetu sasa kuomba kwa umakinifu.
We are going to Engage in spiritual warfare.
Sasa tunaingia katika vita vya kiroho.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We exalt you, Lord.
Bwana, tunakuinua Bwana.
We are not taking in granted
Hatuchukulii tu kivivi Kile kitu umetufanyia Bwana.
what you have done to us. Lord God Almighty.
Baba Mungu wetu mkuu.
No one of us, oh God,
Hakuna mtu hata mmoja wetu Bwana
knew that it was going to be this way.
Ambaye amefika mahali hapa.
Lord God Almighty, it is your grace that has brought us this far.
Mungu wetu mkuu, ni neema yako Ambayo imetuleta umbali huu.
And therefore, God Almighty, we are standing to say thank you.
Na Mungu wetu Baba wetu, Tunasimama kusema asante.
Thank you for the great work you've done.
Asante kwa kazi mzuri ambayo umefanya.
Thank you for the blessing you've blessed us.
Asante kwa baraka umetubariki.
Thank you for the Holy Spirit.
Asante kwa Roho wako Mtakatifu.
Thank you, Lord God Almighty.
Asante Mungu wetu mkuu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
As we light
Tunapoakisha hizi taa Baba.
these lights, Father, Father, we pray that the entire year of 2026, there shall be no darkness in our families.
Baba, tunaomba leo ya kwamba mwaka wa 2026 Hakutakuwa na giza ndani ya familia zetu.
There shall be no Darkness in our churches.
Hakutakuwa na giza ndani ya makanisa yetu.
There shall be no Darkness in our marriages.
Hakutakuwa na giza ndani ya ndoa zetu.
There shall be no Darkness in our workplace.
Hakutakuwa na giza katika maeneo za kazi.
There is no Darkness in our careers.
Hakuna giza katika maeneo za kazi.
There will be no Darkness, no darkness in our children's lives.
Hakuna giza, hakuna giza, hakuna giza katika maisha ya watoto wetu.
There will be No confusion in our families.
Hakutakuwa na confusion kuchanganyikiwa katika familia zetu.
As I prophesy, as we pray now, in the name of Jesus, no darkness in my career, no darkness in my family, no darkness in the life of my children, no darkness in Jesus' mighty name.
Napotabiri Baba, tunapoomba sasa katika jina la Yesu, hakuna giza katika maeneo za kazi, hakuna giza katika familia hakuna giza katika maisha ya watoto wangu, Hakuna giza katika jina la Yesu.
Let there be light.
Wacha ikuwe mwangaza.
2026.
2026.
Let there be light in the year 2026.
Wacha kuwe na mwangaza Katika mwaka wa 2026.
There is in the name of Jesus.
Tunakuinua Katika jina la Yesu.
I want you to believe.
Nataka uamini.
Amache ya Mungu.
Nataka uamini Mungu.
Kwa jina la Yesu.
En kainetab Jesu.
Nataka uamini Mungu.
Nataka uamini Mungu.
This night.
Hii usiku.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Whoever who is sitting in your place.
Wewe yule ambaye anaketi katika pahali pako.
This Morning of 2026.
Asubuhi ya 2026.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The womb of 2026. I command it to open.
Naamurisha iweze
Nimeamuru tumbo ya 2026. Funguka.
Koyatak.
Funguka.
Koyatak.
Funguka.
Koyatak.
Tumbo ya 2026 ifunguke.
Moetab 2026. Koyatak rai.
I command the womb of 2026 open by fire.
Kang'at moetab 2026. Koyatak en maat.
Open.
Koyatak en maat.
Open.
Koyatak.
Nataka uamuru.
Ifunguke kwa jina la Yesu.
Amache ing'ololchi moetab 2026 koyatak.
Nataka uongeleshe tumbo ya 2026.
Amuru ifunguke.
Amurisha iweze kufunguka.
Don't think I will going to pray for you. Pray for yourself. Pray for yourself.
Jiombee, jiombee tafadhali.
Say womb.
Sema tumbo.
Say the womb.
Sema tumbo.
Sema tumbo.
Tumbo ya 2026, tumbo ya uzazi ya 2026, kwa jina la Yesu, funguka, funguka.
ya 2026, tumbo ya uzazi ya 2026, kwa jina la Yesu, funguka, funguka, Amuru 2026 ifunguke, Lazima izae.
Amurisha ifunguke. Ng'at koyata.
2026 lazima izae.
Lazima kosigis 2026. Amurisha iweze kufunguka in the name of Jesus.
Sisikii mtu akiomba.
Tumbo ya 2026 naamurisha ifunguke usiku ya leo. Asubuhi nataka asikie
Sisikii mtu akiomba. 2026, I command your womb to open by fire, open by thunder, open by fire.
2026 naamurisha funguka kwa moto. Funguka kwa moto.
2026, I command your womb to open by fire, Open for me, open for me, open to me.
2026, Naamurisha funguka kwa moto. Well, funguka kwa sababu yangu. Funguka kwa sababu yangu. Funguka kwa sababu yangu.
Amuru 2026 ifunguke.
Amurisha 2026.
Tumbo ya 2026 lazima ikuzalie, lazima ikuzalie, lazima ikuzalie, lazima baraka yako izaliwe, lazima uokovu yako izaliwe, lazima baraka zako zizaliwe.
Ng'at moet Nyolu koiun. Nyolu koiun. Nyolu koiun. Nyolu Nyolu kesich berurtang'ung.
2026 lazima ikuzalie.
2026. Nyolu kesikun.
2026 lazima ufanikiwe.
2026. Nyolu ibaruroke.
2026 lazima ubarikiwe.
2026. Nyolu keberur.
2026 lazima ununue shamba.
2026. Nyolu ial mbaret.
2026 lazima uzae watoto.
2026. Nyolu isich lagok.
2026 lazima uolewe.
2026. Nyolu kitun.
2026 lazima upate visa.
2026. Nyolu inyoru visa.
2026 lazima usafiri.
2026. Nyolu irute.
2026 lazima ununue gari.
2026. Nyolu ial karit.
Na mimi nataka mkuwe serious.
Amache oiku biik chemonishani kit noyoe.
Sema amen.
Mwa ile amen.
Mnajua ndugu zangu, praise the Lord.
Ongen ole tupchosiechu. Losunot Jeiso.
Tusikuje tukajidanganye
Matongebwa sikeng'alke
kuhubiria watu kwamba Yesu amekaribia kurudi.
Ngemwoini biik kele kakorik konyo Jeiso.
Owuor ako huko saa hizi
Miten Owuor ireuno nguni.
Kiwanja ya technology. Na alisema kutoka 2005 msilime tena, msiende shule tena.
Kiwanjetab Kimwa kong'eten 2005 Kole matatobe sukul, matatobe.
Yesu anarudi hivi karibuni.
Makolo kowek Jeiso nguni.
Watu wakawacha kila kitu
Kobakakta biik boisionik
na akapelekewa sadaka yote, na alisema msitoe sadaka.
Ak keipchi sadaka tugul kimwa.
Saa hizi magari 20 inafuata, 30 inamfuata nje.
Karisiek karibu 30 chesibi inendet.
Analala Amerika Hotel, amelipa yote.
Rue America Hotel kalipan tugul.
Hiyo ndio inaitwa ukora ya mapasta.
Nondo kekuren lembeita nebo pastaek.
Na mimi siko tayari kuwadanganya hapa.
Komachobot ang'alak en yu.
Kila mtu hapa lazima ujiombee.
Chi age tugul en ireu nyolu isochigei.
Unanisikia lakini?
Amache imwa kasa.
Hii uongo hii ambayo watu wanasema hiyo kanisa wanahubiri prosperity, lazima tupate prosperity hapa.
Lembechechu. Mache kenyorun berurto en yu
Nani kati yenu hataki gari?
Ng'o nemamache karit en kwenung'wong?
Ndio ushewe lami.
Ak kemwetwo lam.
Hiyo mtu amefika mbinguni ama hajafika?
Chicho makikoit kipsengwet anan tomo koit.
Alafu wewe unakaa hapa hutaki kuomba.
Ak imiten ireu iburi en yu.
Mimi sidanganyagi watu.
Mamache ang'al biik.
I want you to pray for yourself in the name of Jesus Christ.
Nataka ujiombee kwa jina la Yesu Kristo.
Say, my Father.
Sema my Father.
Say, my Father.
My Father.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Whoever has been eating from my sweat, as I pray today, in the name of Jesus, I declare him to be accursed, to be accursed, to be accursed.
Whoever has been eating from my sweat, as I pray today, in the name of Jesus, I declare to be accursed, to be accursed, To be accursed.
Alaaniwe mwanadamu yoyote ambaye amenitumia miaka mingi kukula jasho yangu, alaaniwe.
Alaaniwe mwanadamu yeyote ambaye ananitumia miaka mingi kula jasho yangu, Alaaniwe.
Rakapapaposhara leprabakashera lamaraproshanda lepreke papasha zakarabalarida leke pralabashanda.
Ngochubok, ngochubok, Ang'atole ngochubok eng kemautab raini. Yeyote ambaye anakula jasho yangu alaaniwe usiku ya leo kwa jina la Yesu. Alaaniwe usiku ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila tabu ambayo nimepita ikuweze ishe usiku ya leo kwa jina la Yesu. Enough is enough. In the mighty name of Jesus Christ. Enough is enough. In the mighty name of Jesus Christ. I declare tonight, my God, in the mighty name of Jesus Christ. Oh God, my Father.
La braka pralabasi araba.
Katika jina la Yesu.
Lirababa zakra la
In the mighty name of Jesus Christ.
La brazakra la La raba santoro
In the mighty name of Jesus Christ. Giza yote ambayo imeweza kunikalia kwa miaka yote, ishe, ishe kwa jina la Yesu. Ishe kwa jina la Yesu. Ishe kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Kasirika na uombe usiku ya leo. Jiombee kwa jina la Yesu. Kataa mateso na taabu katika jina la Yesu.
Nimekataa.
Omba.
Nimelaani.
The mighty Nimekataa.
Mtu amekula jasho yangu. Mtu anatumia watoto wangu vibaya.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Whoever uses my children for vain.
Anakula jasho yangu.
Everybody who uses me in the name of Jesus.
Kila taabu Ambayo imenitesa, laana iliyo juu ya mchanga katika vizazi iliyotangulia ambayo inanena kinyume na maisha yangu. Oh my Father, I stop it tonight. I stop every curse, my God, that is speaking, my Father, tonight. Oh God, my Father, let it, Jehovah, be removed in the mighty name of Jesus Christ. Oh God, bring my Father. Sikiza.
Listen.
Sikiza sasa.
Sijui mnafahamu ya kwamba
Tos ikuitosi ile
kuna kitu inaitwa kwa Kiingereza enchantment.
Miten tuguk chekekuren ng'alek
Enchantments.
Ng'ololutik.
Hizo enchantments huwa inafanywa na wachawi, wanaweza ongelesha siku ili siku isikuzalie matunda.
Ng'ololutik choto koyoe biik chebo imuche kong'ololchi betut Asikomaiun kiy betut.
Na ndio maanake
Ndio kou noton
nchi, Jeremiah 22:29 inasema nini? E nchi, e nchi, kama sijakosea, ambapo inasema e nchi, e nchi,
Ngot ko malel nemwoe kole e emoni, e emoni, sir ile
andika kwamba huyu mtu kwa siku zake.
kele chichi
Kwa nini?
En betusiekyik.
Kwa siku zake.
En betusiekyik.
Nataka niwaambie, siku za watu zinaweza laaniwa, siku zako.
Amache okas. Muche kechub betusiekuk.
Yaani usome,
Iba isoman,
upate A, uende university na unakuwa bure.
ak inyoru A, ak iwe university Ak iiku buch.
Ukirudi ujidunge sindano, uvute bangi, ukue bure.
Iba iweke nyoirutkei sindano, ak iye bangik, Ak iiku chito ne buch.
Zombie.
Ak iiku chito Ne zombie.
Zombie. Kwa sababu ilisemekana, andika e nchi kwamba siku za huyu mtu.
Amun kityo kikimwa kele sir emoni Imwa ile betusiekab Emoni, emoni.
Emoni, emoni. Sir ile chichi en betusiek tugul komoiku kiy. E nchi, e nchi. Sikia neno la Bwana.
Thus says the Lord, write this man childless,
Bwana asema, andika huyu mtu kwamba hana uzazi.
A man that shall not prosper in his days.
Mtu ambaye hawezi fanikiwa kwa siku zake zote.
For no man of his seed shall prosper, sitting upon the throne.
Kwa sababu kwa nyumba yake Hakuna mbegu atakayefaulu na hakuna atakayekalia kiti ya utawala. Listen.
Sikiza.
Those are what we call enchantments.
Hiyo ndio maneno ambayo tunaita maneno ya kichawi.
And if you are not careful,
Na kama hutakuwa makini,
naona wakati mwingine tunaomba hapo, mtu anajishughulisha, anasikia tu ulikuwa kuruka mwaka. Sisi hatufanyi monkey business hapa.
En ireu make boisionik chebo berberiet.
We mean what we say.
Tunamaanisha kile kitu ambacho tunafanya.
Nataka ujue hii mwaka tumeingia.
Na amache inai ile kenyini kokechutu.
Baiskeli ndio itembee, Lazima tanga ingine iwe juu, ingine ikuwe chini.
Baiskelit sikowendot baiskelit. Nyolu komi tangait age barak, Komi age ng'weny.
Na sasa vitu inabadilishwa.
Ako tuguk Chekomi barak kobendi ng'weny.
Wale walikuwa juu wataenda chini, Na wale walikuwa chini wanaenda juu.
In the name of Jesus.
Hivyo ndio maisha inaendelea katika jina la Yesu.
Yoto kou noto sobet.
By force, by fire.
Na hatuogopi.
Makiywei.
We are not afraid.
Yes.
Tuogopi.
Makorilibo shakatabos.
Sema mwaka wa 2026,
Mwaka wa 2026,
sekunde ya kwanza, dakika ya kwanza, saa ya kwanza, siku ya kwanza, wiki ya kwanza,
Sekunde ya kwanza, dakika ya kwanza, saa ya kwanza, siku ya kwanza,
Wiki ya kwanza,
mwezi wa kwanza ya mwaka wa 2026, lazima unisikie katika jina la Yesu.
mwezi wa kwanza, mwaka wa 2026, lazima unisikie Kwa jina la Yesu.
Kila sekunde ya hii mwaka nimedai, nimeteka nyara, nimeshika, Shaka papara, nimeshika kila sekunde, nimeshika kila sekunde, nimeshika kila sekunde.
Kila sekunde ya hii mwaka ninadai, Nateka nyara. Ninashika. Ninashika, Must cooperate, my Father, with me. In the name of Jesus Christ, I speak the ordinance of the year 2026.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu sikia, Ayubu akasema kwa kitabu cha Ayubu 3:7,
Komwa Job en kitabutab Job 3.
Oh, may that night be barren.
Kole
Ngosonen
ngosonen kemounoto.
And may joyful shout come into it.
Ak itya konyo.
May no joyful shout come into it.
Mat komong'unen boiboiyet age tugul.
Listen, there are some people who can cast the night to be barren.
Amache miten biik chemuche kochub kemout Koik neson.
A night where you can see no vision.
Yani kemout nemekere ot keret age tugul.
A night where you cannot see, you cannot dream anything good.
Kemout nemekere akot kiy nemie.
A night where you can never give birth.
Kemout nememuche ot isikisie.
Listen, night is either for joy and celebration or mourning and crying.
Amache ikas komie. Kemout ko mara kobo boiboiyet ak keoren Anan ko
Because some people dies in the night.
Amun biik kobeku kemo.
But there are some who give birth in the night.
Ako mi chesikisie kemo.
So I want to declare in the name of Jesus, anybody who is planning to curse your nights in 2026, he will never succeed.
Amache amwa en kainetab Jesu, chi age tugul nepongoni asikochub kemoing'ung en 2026, Mabore.
Yes.
He will never succeed.
Mabore.
Yes.
They say they shall never succeed.
Mebore, mebore.
In the name of Jesus.
Sema hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa.
Sema hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa. Hawatafanikiwa. Hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa.
Mobore.
Hawatafanikiwa.
Hamutafanikiwa. Kwa jina la Yesu.
Hawatafanikiwa.
Mnaolaani usiku yangu hamutafanikiwa.
Hamtafanikiwa. Yes.
Katika jina la Yesu.
Hawatafanikiwa.
Mabore.
Wanaolaani siku.
Chebo kochube betut.
Mabaralabara sekrelebrelebe santa. Hawatafanikiwa katika jina la Yesu.
Mabore. En kainetab Jesu.
Sema ewe mchawi, ewe mrogi, ewe mwenye laana,
Mwa ile boyundoni. Ewe mrogi, ewe mwenye laana,
unayelaani usiku na siku za wanadamu, ambao unataka kulaani
unayelaani usiku na siku za wanadamu, ambao unataka kulaani usiku yangu ya 2026 ili nisifurahi, nimekutangazia kwa jina la Yesu, kabla hujafanya,
usiku yangu ya 2026 ili nisifurahi, nimekutangazia kwa jina la Yesu, kabla hujafanya, nimekulaani mwenyewe. I curse you with the curse of God. Nakulaani na laana ya Mungu, nakulaani na laana ya Mungu.
Waganga.
Nimelaani maisha.
Nimelaani wenye laana.
Nimelaani kazi zako.
Wanaotamkia siku yangu.
Nimelaani njia zako.
Wanaotamkia mwaka huu ya kwamba sitafurahia.
Nimelaani kinywa chako. Nimelaani
Curse it.
Nimelaani kwa jina la Yesu Kristo.
Nimelaani kwa jina la Yesu.
Nimelaani Nimelaani kwa jina la Yesu Kristo.
Nimelaani kila kazi ya Nimelaani kwa jina la Yesu.
Kabla kutangazia jua, mwezi, nyota au tarehe.
Nimelaani maisha yako. Jina la Yesu.
Nimelaani kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Verse 8 says,
Aya ya 8 yasema hivi,
may those curse it who curse the day.
Walaaniwe wanaolaani siku.
Wale wanaolaani siku wailaani hiyo siku.
Wale
Ayubu alikuwa anatafuta watu wa kulaani ile siku alizaliwa.
Kicheng'e chop chito nechube betut.
Kwa sababu, acha niwaambie leo, kuna watu wanaweza laani siku.
Amun amache amwa Mi biik chemuche kochub betut.
Sure.
Neng'ete na ile akase rani mosiche kit ne betut bara.
Ne unaamuka na unasema ninahisi ya kwamba sitapata kitu siku Na kusema ukweli utapata kitu.
Ako mesiche any iman. Ichobo en ketik en olon tugul.
Kila kitu kinakuwa telezi
Amu chubot betut.
kwa sababu siku imelaaniwa.
Bunyot age tugul nechube betusiekyuk.
Adui yeyote ambaye analaani siku zako,
Amashoka parale besanta. Yeyote aliyelaani siku yangu ya kuzaliwa na analaani siku zangu hii 2026, kwa jina la Yesu nimefungua siku zangu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya 100, siku ya 200, siku ya 300,
age tugul nekichub aliyelaani siku zako na analaani siku zako hii 2026, kwa jina la Yesu, nafungua siku siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya 100, siku ya 200,
Siku ya 300,
365. Nimebariki siku zangu.
Nimebariki siku
I bless my days. I bless my days. I bless my days. Can you bless your days? Bless your days.
I bless the name of Jesus Christ.
Bless my days. I bless my days.
I bless all the days of 2026.
I bless every day of my life.
I bless all the days of 2026.
Of the year 2026.
In the name of Jesus Christ.
I bless my days.
Amen.
Oh God.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Usiku zote ya 2026.
Usiku zote Ya 2026.
Siku zote ya 2026.
Siku zote Ya 2026.
Mchana na usiku.
Mchana na usiku.
Mchana na usiku.
Mchana na usiku.
Nimeshika kwa jina la Yesu.
Nimeshika.
Nimeshika zote. I possess, I
I
I possess
possess, I possess, I possess. Days and night, days and night. I possess, I possess. Days and night. I possess, I possess. Days and night. I possess. Days and night. 2026, I possess. Days and night. I possess. Days and night. I possess. Days and night. I possess.
Every minute, every hour, I possess in the name of Jesus Christ.
All the days of this year shall be a blessing.
Siku zote za hii mwaka itakuwa ya baraka.
All the days of this year and the nights shall be a blessing to my life, to my life.
Siku zote ya hii mwaka hata na usiku itakuwa ya baraka Katika maisha yangu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
All the days, all the nights of 2026 shall be a blessing.
Siku zote ya 2026 itakuwa ya baraka.
I possess. Can you possess? Possess the blessings.
Day and night of 20,
Naiteka nyara.
Day and night of year 2026 shall be a blessing, shall be Jehovah God and my Father measure.
Kila siku, kila usiku ya 2026.
In the name of Jesus God, I possess the name of Jesus God.
Possess in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus God.
I wish nilikuwa nafurahia kama watu wangekuwa na ile ufunuo niko nayo kuhusu hii andiko,
Abaibaitu ndakatinye biik tugul keret kou ndotindoi keret en sirutyoni.
sababu Ayubu akasema
Komwa Job kole
mstari wa 9 kwamba may the stars of its morning be dark, kwamba hizo siku ile nyota ya hiyo asubuhi ikuwe na giza.
en koitetab 9 yani Kecheyat nebo subuit anan taboitab subuit.
I tell you, kuna watu wanaweza laani vitu mpaka ushangae.
Miten biik chemuche kochub tuguk kotikwong.
May your star rise and shine in Jesus' mighty name.
Kong'et ak kolu.
I say may your star rise and shine.
Kong'et kecheyat neng'ung ak kolu en kainetab Jesu.
Jesus Christ.
Do you know that people can curse your star?
Watu wanaweza laani nyota yako.
Amen.
Amen.
To be dark in the morning.
Iwe na giza hata asubuhi.
Your star can be dark in the morning.
Nyota yako inaweza kuwa na giza hata asubuhi.
Do you know what is the star?
Je, unajua ya kwamba
Star is your favor. Favor.
yani nyota yako ni kibali?
You lack favor. You walk everywhere, you lack favor.
Yani unatembea kila mahali lakini unakosa kibali.
You are rejected everywhere.
Unakataliwa kila mahali.
You struggle and get nothing.
Unang'ang'ana na hupati kitu.
Because your star is darkened.
Kwa sababu nyota yako imeweza kutiwa giza.
So we pray today in the name of Jesus.
Naomba usiku wa leo kwa jina la kila nyota ya maisha yako naamurishe iweze kuangaza.
Every star of your life, I command it to shine. Say, my star in this year, 2026, you will shine.
Sema kwa hii mwaka 2026 utang'aa.
Say by force.
By force.
Say by fire.
By fire.
My star.
My star.
My star.
My star.
2026, You must shine, shine.
2026.
I command you to shine. I command you to shine. I command you to shine.
You must shine.
Shine.
You must shine. You must shine. You must shine, my star. You must shine. Command, command your star to shine. Command your star to shine. Command, amurisha iweze kuangaza kwa jina la Yesu.
Let your star shine.
Nyota yako iweze kuangaza.
Let your star shine in 2026.
Wacha nyota yako iangaze.
Let your star shine.
Wacha nyota yako Wacha nyota yako Wacha nyota yako iangaze.
Let your star shine. Let your star shine. Lebresa kralabra lebe santa. Na inasema may it look for light. Yaani hiyo siku itafute nuru lakini isipate.
Ngocheng lapkeiyet betunoto lakini matkonyor.
Ilikuwa ni laana.
Amun kichubet.
Mi nataka niseme kwamba kama kuna mtu alisema siku zako haitawahi pata nuru,
Amache amwa ale angot komi chito komwa kole betusiekuk komanyoru lapkeiyet.
Sijui, wacha niambie. Umewahi kusikia watu wakisema kwanza wakale, sijui siku zangu zilirogwa na nani?
Tos kirikas chi nebo kutit nemwoe kole makichubwa betusiek.
Sijawahi kuwa na siku ya furaha tangu nizaliwe.
Tom kanyoru betutab boiboiyet kong'eten kesichon.
Kumbe watu wanaweza laani siku
Aka miten biik chemuche kochub betut
ili usiwahi kuwa na siku moja ya furaha,
asikomenyoru ot betut agenge nebo boiboiyet.
ili usiwahi kuwa na siku moja ya mwangaza.
Asikomenyoru betut ot agenge netinye lapkeiyet.
Hii mwaka wa 2026, kwa hasira ya maombi na kwa hasira ya Mungu, ninaona nuru kwa siku zako zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
En betut kenyitab 2026 en nerekekab saet ak en nerekekab Jehova akere lapkeiyet en kainet kainetab Jesu. Kainetab Jesu. En kainetab Jesu.
Mambarabo lobrole kabala rebesa antore lebresa krelebrelebe. Ajabu ningekuwa nimejua hii maombi miaka 28 nilipookoka.
Kimie ndakikasib anai ng'alechu en kenyisiek 20 ndakisib anai sautichu,
Kama ningejua hii maombi, singekuwa nimeangukia watu vitu zingine.
Kimatabutyini tuguk alak.
Eh?
Praise the Lord.
Amen.
Singekutana na wakora sababu ningeangalia na nuru na kuwajua.
Kimatakituitos ak makoraek. Akere lapkeiyet ak anai.
Singekutana na watu walionidanganya na kuninyang'anya vitu zangu.
Kimatokituitos ak biik cheking'alan akoibenon tugukyuk.
Sasa giza ilileta matapeli.
Yani kimul mesundeito biik cheyachen.
Nyota ikazimwa,
Ba kesima nyota
nuru asubuhi ikalaaniwa, hakuna nuru.
akochubok subui karon nenyun mami lapkeiyet.
So kazi yangu ni kupata tu kila kitu na kubeba, ninajua mbele ni mbaya. Maisha inachelewa
Yani maisha ko kichelewan.
kwa sababu hizi vitu ni ukweli.
Amuni tuguchu kobo imanit iman.
Wacha niwaambie na wacha niwaambie leo, mnajua wachawi ni werevu sana, eh?
Ng'omen bonik nebo iman.
Wale watu walienda kumwona Yesu akizaliwa wanaitwa mamajusi, sio mama ya jusi, yani watu wa ujusi.
Biik chekibo konyo kokere Jeiso kokisich kekuren icheket mamajusi. Yani ki biik chebo ujuzi.
Unajua Wakale wanasumbukaga sana kusema mamajusi, alo bwato chepyosok kiuboi.
Yani biikab kutit kobwote kole chepyosok kobo lakini king'omotik.
Praise the Lord, mamajusi walikuwa wanaitwa mamajusi, yani watu wa maarifa.
Kikikuren biik che ng'omotik.
Hawakuangalia kitu kingine, walitoka tu nje wakaona nyota, wakajua hii ni nyota ya mtu, wakafuata hiyo nyota.
Maker kiy age. Kimong kityo akoker akoker kole kecheyat nebo chi. Ak ityo kosib kecheyat neya.
Na hiyo sio wajaokoka, ni hekima.
Masukunotin.
Nataka nikwambie wachawi ni werevu.
Amache amwa kole bonik ko ng'omen.
Unaweza chukua tu shilingi 50 yako
Muche koib siling 50ng'ung.
na kusema hii ni ya Alice.
Akomwa kole noni ko Alice.
Mimi kama mimi, siku zako zote Alice, hautapita 50, hata kilo ya mwili.
Ane kokamwa ko ane. Betusiekuk tugul Alice. Mesire 50. Akot kiloisiekab borto.
Ndio saa hizi unastahili kuweka mawe mfuko ndio usibebwe na upepo.
Akot nguni nyolu inde koita makubet simalany koristo. Amun ibelbel.
Sababu ya laana.
Turemu Mungu.
Eh? Alilaani nyota, akalaani siku, akalaani mwangaza yako.
Kichup kecheyat kochup betut kochup sobeng'ung.
Na hebu inua mkono wako ya kuume.
Chul eung'ung nebo tai.
Sema Mungu wangu.
Mungu wangu.
Sema Mungu wangu.
Mungu wangu.
Nikinyosha hii mkono,
Nikinyosha hii mkono.
mtu yeyote popote kwa hii dunia aliye hapa kwa mkono yake na kwa mdomo yake na akasema sitawahi pata amani, sitawahi pata furaha, na hakuna siku ya maisha yangu nitawahi kufurahia.
Mtu yeyote popote kwa hii dunia aliye hapa kwa mkono yake na kwa mdomo yake na akasema sitawahi pata amani, sitawahi pata furaha, na hakuna siku ya maisha yangu nitawahi kufurahia.
Leo nikiinua hii mkono, mahali alipo huyo mchawi, nimemgeuzia, nimemrudishia.
Leo nikiinua hii mkono, mahali aliko huyo mchawi, nimemgeuzia, ninamrudishia.
Back to sender, back to sender, back to sender, back to sender.
Back to sender.
Mrudishie, mrudishie, Wekin.
Back to the Every misfortune back to Namrudishia, ninamrushia, ninarudisha.
Mrudishie.
Back to the sender. Every misfortune back to the sender. Every debt back to the sender. Every disease back to the sender. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu.
Back to the sender.
Nimerudisha, nimerudishia yeye.
Let me tell you.
Wacha nikwambie.
Wacha niwaambie mimi. Nimeona watu.
Amache amwa kioker.
Nimeona watu. Hata nikikuona sura hivi, najua wewe unaenda wapi.
Kioker biik akot
Unajua mimi ni nabii. Nikikuona tu hivi, najua hakuna kitu.
Nokerin okot surait anoe ale wendi Anoe ale mami kiy en inye amwaut yo.
Hata kama wewe ni nyororo kama nyanya ya greenhouse.
Akot ndakechobochob surait kou nyanyatab greenhouse.
Hakuna kitu.
Anoe ale mami kiy ireu.
Kuna mtu alitamka akamsema kabisa, mimi huyo sobe
Mi chito nekimwa kiy akomwa kole ane vile ninaishi
akusobe muguleldanyun
na moyo wangu inaishi, Cherop hatavuka.
malong'u Cherop. Na kweli hata.
Ako en iman kotom ilande.
We ni msafi mwili au malaya, si msafi ya ndoa.
Yani i kararan nebo kukoinotet, me kararan nebo kiy.
Na leo
Ako en iman raini
say Mungu wangu, sema Mungu wangu, mtu yote aliyetumia ulimi kutamka maneno kwa kuhusu siku zangu na miaka zangu kwa hii mwaka wa 20 na 26 ninarudisha nyuma, Ninalaani ya ulimi, nalaani ya ulimi, nalaani ya mdomo, nimelaani mdomo iliyonitamkia mabaya, na laani, laani mara saba, laani mara saba, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
sema Mungu wangu, sema Mungu wangu, mtu yeyote aliyetumia ulimi kutamka maneno kuwa kuhusu siku zangu na miaka zangu kwa hii mwaka ya 20 na 26 narudisha nyuma kila neno kila neno laani ya mdomo, laani mdomo Iliyonitamkia mabaya. Na laani mara saba, na laani mara saba, Mara mbili, na laani mara saba, Na laani. Na laani. Laani. Laani.
Kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo.
Laani.
Tumesema
Kenyini kokimwa kele
Ni ya kizazi ya Noa.
Inoni kobo ibindab Noah.
Ni mwaka wa kufarijiwa,
Inoni ko ibinda nekibo kikoikoi.
mwaka wa kulipwa
Kenyit nebo kelipanin Kasit nebo boisionikyok.
kazi ya mikono yetu. Usisumbuke.
Matitaibirtegei.
Praise be the name of the Lord.
Losunot Jeiso.
Yakobo alimwambia Laban,
Jacob kimwochi Jacobo Laban
wewe umebadilisha mshahara wangu mara 10.
kole inye Kiriwelel mshahara chechuket konyil 10.
Kama sio Mungu wa baba yangu wa Ibrahimu,
Ndama Kamuktaindetab kwandanyun Abraham ak Isaka ak Jacobo koteteanwan en taing'ung, Ko kiterebenon kiy age tugul.
Isaka na Yakobo kunitetea kwako, ungeninyang'anya kila kitu. Akasema asifiwe Mungu ambaye hajaniwacha kwako.
Komwa kole ngitoror Jehova Netom kobakaktan
Akasema nilikuja na fimbo, na leo nikitoka kwako ninarudi na watoto, ninarudi na kundi.
Kole kianyon ak kirokto ak raini nomondoi ng'ung amondoi atinye Atwektoi en kenyini kainetab Jesu
Hii mwaka hii kwa jina la Yesu hautakuwa na fimbo peke yake, utakuwa na kundi, utakuwa na watoto, utakuwa na ng'ombe, utakuwa na kondoo, utakuwa na mashamba, utakuwa na magari, utakuwa na maduka.
Metinye itindoi kundi, itinye lagok, itinye tuga, itinye kechirek, mbarenik, itinye karisiek, itinye dukosiek.
In the mighty name of Jesus.
Kainetab En kenyini
Hii mwaka hii
I receive it in the name of Jesus Christ.
Wale watu walifikiria wanakutapeli, walikunyang'anya, hawajakunyang'anya.
Bichon bore kibo korebenin tugukuk.
Mungu hawezi ruhusu.
Machomchin Jehova.
They will never change your wages.
Maweleli melektong'ung.
God will never allow.
Mungu hataruhusu.
Say, my Father, my Father,
My Father, my Father, in this year, you are not going to permit wicked men to enjoy my labor.
in this year, you are not going to permit wicked men to enjoy my labor. Say yes.
Yes!
No, no, no,
Don't allow.
They will not enjoy your labor.
They will never enjoy my labor.
Me prakasepa, la braka yandosh, le paposakada, la masheke praya, prayoli frendemeka, manderia la brosiada, le farofi kanta, masepe yatorale, la kapaparofia, le kasakarila, la rea de basanda, endarabalosha, shakara la braka, mashanto pralia, reke paposhada, la radi santoria, la kaprailaba, la brakoshaka.
You will never allow. You will never permit. In the name of Jesus.
Le breke prele Le breke sekre.
Hautaruhusu, my Father. Wabadilishe mshahara, wabadilishe neema, Hawatabadilisha.
Le breke prese. Le breke seprela. Le breka papara. La brako shakarala. La kraparolifan. La braka sekre.
Natoka, my Father, Baba na The mighty name of Jesus.
Every Laban, all Labans, they are not permitted to touch what belongs to me.
Kila Laban, Any Laban, Hawataruhusiwa.
Say every Laban of my life, Labans of my life, you are not permitted to turn to con me.
Every Laban of my life, Labans of my life, you are not permitted To con me.
You are not permitted.
You are not permitted.
Sema kila Laban ya maisha yangu hauruhusiwi kunitapeli, hauruhusiwi kuninyang'anya.
Kila Laban ya maisha yangu haruhusiwi kunitapeli, Hauruhusiwi Kuninyang'anya.
E Laban, ninakushinda.
E Laban, Ninakushinda.
Shaka parafanda lepreka pashoda lemaredish.
Ninakushinda. Ninakushinda. Ninakushinda kwa jina la Yesu.
Umeshindwa, umeshindwa. Umeshindwa, umeshindwa.
Hautaruhusiwa kwa jina la Yesu. You will never be permitted in the name of Jesus Christ.
Hautanitapeli.
Nimekataa, nimekataa we Laban.
Hautanitapeli.
Hautabadilisha mshahara yangu, hautabadilisha mapato yangu, hautabadilisha kwa jina la Yesu.
Hautabadilisha. Hautabadilisha.
Mungu wa baba yangu hatakuruhusu, anayetetea Israeli
Hautabadilisha.
Yes.
hatakuruhusu kwa jina la Yesu. Hautapata nafasi mahali ambapo ulipenyesha mkono wako ili kubadilisha na uondoa kwa lazima, katika jina la Yesu,
Yes. Yes.
My Father, Change my wages, O Lord.
katika jina la Yesu.
Hawatakula.
Hawatakula,
Yeah? Hawakuli.
Hawatakula.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wamezoea tabia mbaya.
Amu mi biik chekosoea Akot en kanisa.
Hata kanisani. Mtu anakutumia, anakuwa bishop, anaendesha mandege, mnakimbia mguu barabarani.
Boisienin chito vibaya, bokoik bishop, ako ketat ndegeisiek, Ako inye ibunoti keldo en ng'weny.
Ajambo bishop akienda kiwango fulani, wale wanaofuata nao wakaribia.
Kaikai ngwendi Yani ngowendi bishop barak ko cheisubugei kosubugei akichek.
Hata kwa hii huduma tumekataa roho ya unyanyasaji, roho ya kutumia wengine vibaya.
Akot en huduma ni. Kakieshe tamirmiriet nebo ketiekyi ng'weny. Tamirmiriet neboisien biik alak en oret neya.
Hii mwaka ni mwaka wa mshahara ya kila mtu.
En kenyini Ko kenyit nebo mshahara nebo chi age tugul.
The Lord shall reward.
Jehova koba kolipanchi chi.
Bwana atatunuku
Mungu bakolipanchi chi Jehova.
kila mtu haki yake.
Yes.
Bakolipanchi chi tugul imandanyi.
Inua mikono yako ya kuume, sema haki yangu.
Mwa ile imandanyu.
Sema haki yangu.
Haki yangu.
Sema haki yangu.
Haki yangu.
Hii mwaka ninapata haki yangu.
Hii mwaka napata haki yangu.
Ninatunukiwa haki yangu, haki yangu, haki yangu.
Natunukiwa. Kwa kiwango changu, kwa kiwango.
Haki yangu ninatunukiwa.
My rewards.
My reward.
You will receive your reward.
I will receive my reward. Nitapokea.
Nitapokea.
Nitapokea adhabu yangu.
In the name of Jesus.
Nitapokea thawabu katika jina la Yesu. I will receive my reward in this year of 2026. I receive it. I will receive. I receive it right now. In the mighty name of Jesus Christ. Sitatumika vibaya.
Ukimzaa mtoto mwaka huu,
Yesich lakwet en kenyini,
umuite reward ama tunuku.
Ikure reward anan ikuren tunuku.
In Jesus' name.
Tunuku ni reward.
Tunuku ni reward.
So ukimuita tunuku, wewe peke yako ndio unajua umetunukiwa.
Yani ikuren tunuku inai ile kokitunuku yanu. Umetunukiwa.
Lakini Wakale watasema hii ni kitu gani? Tunuku kwa nini bikio?
Wakale watasema tunuku hii ni nini?
Uambie hutajua hata nikikueleza.
Mwambie hii ni siri au utajua hii maneno. Huyu ni tunuku, tunukiwa.
Hii ilitokana kwa kuruka mwaka. Hii ni mwaka wa kutunukiwa.
Kobitu noni Noni ko kenyitab
My year of reward.
Kenyit nebo reward.
In Jesus' mighty name.
En kainetab Jesu.
Say, my Father and my God, as I lift up my right hand,
My Father and my God, as I lift my right hand,
in the name of Jesus, anybody
in the name of Jesus,
Anybody who swore
who swore by heaven, by the land, by the waters, and by the air, and by unknown, that I will never succeed.
by heaven, by the land, by the waters, and by the air, by unknown, that I will never succeed.
In the name of Jesus, as I raise up my hand, I open my mouth, I declare, I declare, in the year 2026, I will prosper, I will prosper, I will prosper, I will prosper in the name of Jesus, In the name of Jesus, In the name of Jesus.
In the name of Jesus, I raise up my hand, I open my mouth, and declare, and declare, in the year 2026, I will prosper. Prosper. I will prosper. I will prosper in the name of Jesus Christ. I will prosper in the name of Jesus Christ. I will prosper in the name of Jesus Christ.
I will prosper in the name of Jesus Christ.
Listen. Ayubu akasema verse 10, 3:10, because it did not shut up the doors of my mother's womb, nor hide sorrow from my eyes.
Komwa Job
Yaani hiyo siku haikufunga tumbo ya mama yangu nisizaliwe. Yaani kwa maneno mengine, siku inaweza funga uzazi.
Yani betut
The day, the day can shut the mouth.
Yani betut komuch koker kutit nebo iotet.
The day can shut the door.
Yani betut komuch koker kurget.
The day can shut
Siku inaweza kufunga
your gates so that you don't succeed.
malango yako ili usiweze kufanikiwa.
Say, all my days
All my days
Sema siku zangu zote ya hii
of this year,
of this year,
mwaka
I command you
na kumamrisha
to hear my voice.
Hear my voice.
Say, in the name of Jesus, all the days of this year,
kwa jina la Yesu,
All the days of this year,
you will never shut the doors.
Hautafunga milango, hautafunga milango,
You will never shut the doors. The doors of my blessings,
The doors of my
milango ya
the doors of my progress, the doors of my career, the days of my joy, the days of my peace,
milango ya doors of my career, doors of my
The doors of my
the days of my blessings. You shall never close it.
Shall never close.
Say, in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Say yes.
Yes.
Makaproli bralabasandore bela shada lepre papo shakada la mama rofindara lebre santa lebre sacro lebre santa lebre sekre lebre lebe santa.
Hautafunga Hautafunga malango. Hautafungika.
Makerokse kurget age tugul betusiek tugul Kang'at kila betut nebo kenyini bo 2026 matkoker kutit, matkoker kurgotik, matkoker kaberurenyun, matkoker sikisietab lagokchu, matkoker kotunisietab lagokchu, matkoker safari.
Magerakse, magerakse. Siku zote. Amurisha kila Kila siku ya Isifunge safari.